Kwa jina naitwa Salum Awadh, ni afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya SSC Capital. Ni kampuni inayojihusisha na utoaji wa huduma za tunaita investment banking ambayo ina focus kwenye maeneo matano. Moja, tunatoa ushauri wa strategy kwa makampuni makubwa na saizi ya kati, serikali. Lakini eneo la pili tunafanya kitu tunaita asset and wealth management ambapo tuna manage wealth za watu kwa maana ya investment zao kuzi design na kuzi allocate kwenye maeneo mbalimbali kama tunavyoweza kuongea baadaye labda. Lakini eneo la tatu tunaita capital raising, we raise money kwa watu ambao wana biashara zao na miradi, wanatafuta mitaji na mitaji mikubwa na tunatumia mitaji ambayo ni tunaita alternative finance kwa njia kama venture capital, private equity, Islamic finance, green finance na maeneo mengine, mifumo yote ambayo iko nje ya mifumo ya kibenki. And then eneo lingine tunaita mergers and acquisitions, tunasaidia makampuni kuuza makampuni yao au watu kununua makampuni ya watu wengine. Kwa hiyo kushauri jinsi ya kuya approach hayo makampuni, kuyafanyia valuation, kujua thamani, price, which price to pay if you want to buy. Na mwisho tuna service inaitwa financial markets, ambao basically tunachokifanya tunatengeneza products kwa ajili ya kusaidia watu kuinvest kwenye financial markets, kwa maana ya kuinvest kwenye vitu kama hisa, bonds, kuna kuinvest kwenye vitu kama mutual funds, na hii tunafanya kwa Tanzania. Sasa hivi pia tumeenda Kenya na hopefully by before the end of the year tunataraji kufika Johannesburg Stock Exchange ili kuweza kuaccess kuwa na more markets, kwa sababu market Tanzania is still very nascent. So ndio mambo tunayofanya at a company level.
How did you start in investing, like this finance industry?
Okay. Yeah, so stocks na nini inakuwa ni part ya ile nasema financial markets ambayo ina cover stocks, bonds na other financing instruments. Nilianzaje? Kwanza nilianza mimi mwenyewe, ni develop to interest ya kutaka kujua, of course baada ya kuamua kubadilisha career yangu na kwenda more into finance, ni vitu ambavyo unaweza kuvisoma theoretically, mambo ya stock markets, nini bond market, and then nikapata a lot of interest, kunisema okay, let me start doing this. Nikaanza kusoma mwenyewe, fanya fanya kidogo some learnings here and there, kujua the way it works kwanza and then ndo nikaanza kufanya investing kidogo kidogo, you buy stocks here and there. And then of course sasa baadaye, baada ya kuona kwamba okay, maybe this is doable, na nikaanza kupata more knowledge, more experience, exposure, nikaanza kuwafanyia sasa pia watu wengine, not as a business initially ni kuwashauri tu, hey, buy stock, buy stock, something interesting and all that. And then of course all of a sudden, and then I felt, you know what, maybe we can make a business out of this, kwa sababu watu wengi nikaona wanahitaji ushauri, huduma na kuwasaidia. So vitu vingi kama hivi unajua tusomi, hata kama mtu unaweza tukasoma finance chuo, lakini zile the practical part ya hivi vitu mtu anakuwa hajasoma. Kwa hiyo watu ambao wanahitaji msaada vitu kama hivyo wanakuwa ni wengi. So I say, you know what, one end tutatoa elimu for free, and another end wale ambao they want to do it as a business, then tutawasaidia kufanya as a business.
Okay. I mean, umesema hapo you switched careers.
Yeah.
Kilitokea nini? Like, what made you switch it?
Yeah. Ah, unajua ndo siku hizi unajua afadhali kuna neno zuri sana linatumika mjini kwamba unajitafuta. Unajitafuta mpaka ujipate. So then of course mimi wakati namaliza form 6 naenda chuo, my first degree, passion yangu was very different. Passion yangu ilikuwa ni kufanya more of development work. Kwa sababu nakumbuka I was growing up, watu ambao unajua unavyokuwa unakuwa, unfortunately kwa mazingira ambayo tunayo Tanzania, watu ambao wamefanikiwa na wamefanya vitu vizuri, they don't open up ili kuweza kuinspire watu wengine wafanye vitu wanavyofanya wao. So as a result unakuta watu wengi wanakuwa maybe they read books, wanaangalia, especially for now is different, watu wanaangalia online, wanasoma watu social media, wanafollow watu and then these people inspire them. Lakini mimi nilikuwa inspired na watu ambao nilikuwa naona that time mtaani, unajua the way where you're living, na nilikuwa naona watu wanafanya fanya kazi that time, mtu anafanya kazi sijui UN, anafanya kazi World Bank.
Yeah.
Sema yeah, that's where I wanna be. Kwa hiyo nilikuwa na hiyo kitu. Na kipindi kile ndiko kuna emergency ya hii idea ya watu kufanya kwenye mambo ya mazingira, mambo ya climate, nini, global warming, climate change, and it was coming up.
Yeah.
Nikasema that's where I wanna be. Kwa ni my first degree was in environmental management na nika minor in economics.
Na nilikuwa nataka ni specialize kwenye kitu inaitwa environmental economics, ambayo yenyewe una balance between environmental sustainability and economic development. Kwa hiyo I did that na nikapata kazi. Kazi yangu ya kwanza kufanya kazi na one of these development agencies, lakini nilikuwa nimeajiriwa na State University of New York. That was my first job, that was my first employer. Na kazi ilikuwa nzuri, interesting, lakini nikaona kama vile, ah, maybe I can do more than this. And then nikaamua sasa, nikapata kazi sehemu nyingine kwenye mfuko wa pension, na pension ni one of the sub sectors ya finance.
Fine.
Kwa hiyo I was exposed to the world of finance, nikawa naona mambo yanafanyika, investments nini, mifuko ya pension, unajua nafanya investments, you read the reports na nini, and I was very much interested. Nikasema, No, I wanna go there." Yeah, so nikarudi chuo nikafanya MBA specializing in finance. Nikasema, "You know what, I'm changing careers now, naenda zaidi kwenye finance," kwa sababu nilikuta ni kitu ambacho ndo nikawa nimejipata yani, kwa sababu nafikiri passion is easier said than done. Nafikiri passion ni self discovery. Passion haiji kwa kuamua kwamba mimi nataka passion yangu iwe kitu fulani. Ni kwamba tu automatically kuna vitu ukivifanya you find them easier, you find them interesting, you can wake up anytime usiku ukafanya kile kitu, and then that's how you find your passion, and then that's how I found in finance. Kwa hiyo ndo hivyo nikaamua sasa kufocus kwenye, sasa nikaamua kuingia deep in finance.
Deep.
Sasa nikaanza kusoma zaidi, kusoma ma certifications, kuenroll into learning programs, na kwenda kutafuta courses zingine nje ya Tanzania ambapo zipo Tanzania, ili niwe more qualified na nipate knowledge zaidi ambazo nikasaidia watu wengine.
Okay. Like certifications hapo. Kwa mfano mimi ningependa kuwa financial advisor. Au certifications gani ambazo like these are the basic na zipi zingine ambazo wewe uliona like this are important for me to get kwa ili nifikie malengo yangu ninayotaka?
Yeah, so swali zuri. Unajua sasa kwenye finance kuna kwanza lazima utofautishe finance and accounting.
Kweli kabisa.
Yeah, so kwa mtu ambaye is more into accounting, of course it's a no-brainer. Sehemu ambayo unatakiwa ufanye ni CPA.
CPA.
Ingawa mtu ambaye anataka specialize kwenye finance pia anaweza akafanya CPA, lakini kwenye finance course ambayo that time ilikuwa popular, ambayo is still popular, ni CFA. So nilikuwa nataka nifanye CFA. Lakini nikiwa nafanya research yangu nikakutana na course nyingine inaitwa CGIA, ambayo ni Chartered Global Investment Analyst, ambayo yenyewe kwa nini nilitaka kuifanya hiyo, iko more into investment na is more practical.
Okay.
Alafu ukishakuwa Chartered Global Investment Analyst unaweza kufanya kazi ya investment sehemu yoyote duniani. So that of course drew my interest. Kwa hiyo nikafanya. Kwa hiyo ni course certificate ya kwanza ambayo you can do. Inaitwa Chartered Global Investment Analyst, inatolewa na chuo kinaitwa CGIA Institute, kiko Marekani. Lakini pia nikafanya CIMA. CIMA ni Chartered Institute of Management Accountants, ambayo of course chuo kiko UK. And then nikafanya sasa makozi, sasa hapo ni random sasa. Unakuwa kuna vitu vile ambavyo ni specific unataka ujue. Nimefanya makozi kuhusu Islamic finance, nikasoma kufanya course kuhusu sustainable finance, nimefanya courses around kuna kitu anaita long term investing techniques, nikafanya nyingi. Sasa hapo ni online, sasa unakuwa na subscribe, unasoma mwezi mmoja, miezi 2, unamaliza, unakaa kidogo tena unasoma. Hapa ninavyoongea na wewe sasa hivi kuna course pia nasoma.
Nasoma. I mean, kwa dunia sasa hivi kikweli course kama hivyo ni nyingi sana, like literally unaweza ukajifunza chochote anytime.
Yeah, ni kweli.
Umeongelea hapo Islamic investing na in your page nimeona unaongelea sana siku hizi kuhusu halal investments. Kuna vitu gani ndo vinafanya investments zisiwe halal na zipi zinakuwa halal?
Again pia kwa nini pia niliamua pia kuongeza discipline ya Islam. Kwa hiyo nimeenda pia nikasoma kuhusu mambo ya Islamic finance kwa sababu it's a complex subject na huwezi kukiongea kila kitu bila kuwa na some knowledge. Kwa hiyo nikaamua kwenda kutafuta course tena nikasoma online of course, na sasa hivi pia nasoma nyingine as we speak.
On the same.
Lakini sasa kuna another specialization.
Aha, okay.
Kwa sababu pia Islamic finance ni kama hii finance nyingine, ndani yake na Islamic insurance na Islamic banking na Islamic capital markets.
Kwa hiyo ulisomea finance, hivi unasomea kama ni banking au niyo nyingine?
Sasa hivi nimemaliza nilisoma Islamic capital markets. Una specialize zaidi kwenye investments za mambo Islamic na nini. Of course nimesoma Islamic banking certificate level na Islamic insurance. Kwa sasa hivi nasoma Islamic derivatives, hii mambo ya options na nini na Islamic version yake. Yeah, so kinachotofautisha kati ya halal investment na investment ambayo sio halal, kuna principles ambazo zina define halal investment, and one of them Ni kwamba sababu Islamic finance is built kwenye kanuni ya dini ya Kiislamu, na dini ya Kiislamu inakataza watu kutrade in riba, interest. Kwa hiyo huwezi kuchukua wala kutoa riba na huwezi kufanya investment kwenye maeneo ambayo yana riba. So the first thing that defines halal investing ni kuto invest kwenye maeneo ambayo it will pay you interest. Mfano, ukiinvest kwenye bond, hizi hatifungani za serikali, wewe as an investor unalipwa interest. Kwa hiyo automatically that becomes not halal. Lakini eneo nyingine ni kwamba huruhusiwi kuinvest, kununua shares kwenye kampuni ambayo its activities zinakatazwa kwenye dini. Mfano huwezi kununua shares za kampuni ambayo inatengeneza pombe. Huwezi kununua shares za kampuni ambayo inafanya maybe betting.
Betting.
Huwezi kununua pia shares za kampuni ambazo zinatengeneza tobacco. So all that in general zinakuwa ni kampuni ambazo ziko prohibited. Lakini pia kuna vitu vingine ambavyo they are more complex. Mfano huruhusiwi kuinvest kwenye vitu ambavyo tunaita speculative. Huna uhakika what will happen.
Forex.
Vitu kama forex na nini.
Yeah. Okay.
Yeah.
Sawa kabisa. Nikurudishe tena nyuma kidogo hapo. Before ulikuwa umeajiriwa na your first employer umesema from the US, yeah? Then ukaja kwenye pension funds. Sasa hivi una kampuni yako mwenyewe.
Ndio.
Like, I want to know the transition. How was it? Was it smooth? How did you get the capital and all that?
Of course, transition kwanza kujiajiri tu is not easy. Yeah, whether unajiajiri from school au unajiajiri kutoka kwenye kuajiriwa. Kwa sababu siku zote yani unakuwa unajipangia itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi, and then the reality is tofauti kabisa mtaani. Kwa transition yangu kwanza mimi niliplan for my transition, which I also got it wrong. Niliplan kwamba nifanye savings kama za miezi 6. Nishakuwa na hela ya miezi 6, kwa sababu one of the things kinacho stress watu wengi baada ya kuacha kazi, na unakuta watu wengine wanajiajiri alafu wanarudi tena kwenye ajira, ni kwa sababu ya lifestyle change. Ushakuwa na ka lifestyle fulani hivi kipindi umejiajiri, alafu kaja ukiwa umeajiriwa, yes, alafu kaja kujiajiri na vitu visiende sawa, kuna vitu unabidi uanze kuadjust.
Ukiwa umeajiriwa.
Sasa kuna watu wengine ambao they can easily adjust na kuna watu wengine ambao they really struggle kuadjust na ile new lifestyle, and then wanakuwa very stressed na nini, anaamua kurudi tena kwenye ajira. Umeona, kwa mimi transition yangu ilikuwa ni nikajiwekea some sort of savings, sio nyingi, kwa sababu sio kwamba labda nilikuwa nalipwa mshahara mkubwa sana, no.
Kubwa, yeah.
Nikasema tu hizi zitanisaidia, sababu uzuri pia mimi niliacha kazi at the right time. Sina mke, sina mtoto, unajua that's the right time ya mtu kama atakuacha kazi, yani that's the best time. Naweza kama advise mtu yoyote.
Kodi akiwa mdogo bado.
Bado uko mdogo, kwa sababu unajua unapokuwa huna hayo majukumu is all about you. Hata kama umeamua kupanga, mimi at that time nishapanga, lakini unajua ukishajifungia ndani wewe mwenyewe unajua how you sleep, how you eat.
Hujui maisha yanaendaje.
Umeona wewe mwenyewe. Lakini unapokuwa na watu ambao sasa wanakutegemea, you have a wife, labda una mtoto au una watoto wawili, it's not just about you anymore. Kwa hiyo inakuwa very stressful. Kwa hata kuacha kazi inabidi ufanye hesabu zako vizuri. Yeah, so for me it was easier on that space. Lakini hela ziliisha. Hela ziliisha na miezi 6 and the business ilikuwa bado haija pick up. Kwa I really struggled. Yani nili struggle big time. Lakini nilikuwa na vitu viwili. Kwanza nilikuwa naamini kile ninachofanya kwamba bana hii iko siku ita stabilize. Kwa hiyo nilikuwa sitaki kurudi nyuma. Lakini pili, watu wengi huwa hawasemi, unajua unapoacha kazi, mfano mimi kipindi naacha kazi nilikuwa kwenye path probably ya kwenda zaidi in my career. Na nilivyoacha kazi at that time nakumbuka mifuko ya pension ilikuwa inalipa vizuri sana. Kila mtu was like, "I want to work in a pension." Kwa watu wanashangaa, unaacha kazi kwenye pension na kujiajiri kufanya kitu gani? Yani mambo hivi vitu gani ambavyo watu hawakuelewi, umeona? So for me nilikuwa na vitu viwili. Kwanza sitaki kurudi nyuma, lakini pili nikirudi nyuma
Watakusema.
I will prove them right kwamba basi nilikwambia wewe. Umeelewa?
Upoteza muda tu hapa.
Unapotezea muda na nini na nini. Hebu tulia huko. Kwa hiyo nilikuwa na hivyo vitu vina drive. Kwa hiyo nilikuwa nasema hata iweje yani, mimi sirudi. Nitakomaa mpaka kieleweke. Kwa hiyo those two things zilikuwa ndo zinanipush sana na ile transition yangu hata kama baada ya ku struggle sana. Lakini pia nilibadilisha the whole model. Ambacho nilichokuwa nakifanya mwanzo sio ninachokifanya sasa hivi kwa kiasi kikubwa. Ideally, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi ya mwanzo ile na watu wa University of New York na USAID, which was my first job. Kazi nyingi, it was a small project, yani small team in a project. Kazi nyingi zinafanywa na consultant. Kwa hiyo ni learned so many things kuhusu mambo ya consultants, na ni kitu ambacho mimi I had no idea kipindi niko chuo. Kwa hiyo nilikuwa naona the way wanafanya kazi, the way they are paid na nini, nikasema wow, Yeah, na mimi nitaka kuwa consultant. Umeona, so it was like that. Kwa hiyo nilianza mimi biashara za consultant.
Consultancy.
Lakini pia nilipick consultancy as a business kwa sababu haihitaji a lot of capital. This is another thing ambayo nataka kila mtu aelewe pia. Unapotaka kujiajiri, you must know ile biashara unaenda kufanya, what is the minimum required capital for you to start. Unaweza ukapick biashara ambayo is right for you to do, lakini for it to start na kukupeleka hatua fulani, kuna kiasi ambacho utake usitake lazima uwe nacho. Na kuna biashara ambazo unaweza tunaita bootstrapping, unaweza uka bootstrap kwa kipindi fulani mpaka kule baadaye. Kwa mimi the only thing I needed at that time was a laptop, internet, business cards, that's it.
Kugonga milango tu.
Nagonga milango, umeona? So I had, of course, unajua kwa Tanzania sasa hivi kidogo inabadilika. At that time nakumbuka mtu hawezi kupa kazi hata ya consultancy mpaka aje ofisini kwako. Ofisini kwako wapi?
Yeah, amini kwamba una ofisi.
Ah, uko wapi? Ofisi wapi? Wewe niambie nielekeze.
Tapeli huyu.
Yeah, umeona? So unalazimika kuwa na ofisi hata kama ni very small.
Kichumba kidogo.
Nakumbuka nilikuwa na this small room ilikuwa ina joto at that time. Feni inapiga kila hata uisikie. But that was my office at that time. Kwa hiyo at least ilikuwa inanisaidia. Kwa hiyo kulikuwa kuna vitu vingi vibadilika. Kuna services ambazo nilikuwa nataka kuzi offer, sikuweza kuzi offer, na zile ambazo nilikuwa sitaki kuzi offer nikawa nazi offer ambazo zilikuwa ni very low quality service because what you need money. So nimepanga the time ulipe renti na vitu vingine and all that.
Credit.
So the transition was like that. And then the year, mwaka uliofuata, kutokana na ile njaa niloipata kama miezi 6, and then of course I got more hungry sasa kwenye kazi. Nilikuwa nafanya kazi like extra hours na nini, nikawa more aggressive kutafuta clients, kutafuta kazi. And then ule mwaka wa pili was perfect, it was a good year. And then mwaka uliofuata was the best year. And then sasa baada ya kuwa hivyo sasa una relax.
Yeah, umebeteka kidogo.
Eh, mzee, mwaka wa nne sasa, hatari. Mwaka wa nne was the toughest, kwa sababu sasa nilikuwa kama vile nimerelax. So transition ilikuwa like that, yani ilikuwa volatile. Mi nafikiri mtu mpaka aje stabilize it takes about 5 years, miaka 5 lazima upige ngoma hizi ndo unatulia vizuri.
Tano kwanza. Siku 2 zilizopita kuna kitabu nimesoma kwa nasema kwamba like ukiwa unafanya kitu kama umeamua kwamba unakifanya hicho kitu na ukajiwekea hauna option nyingine, ndo una chances kubwa za kufanikiwa kuliko kusema pale ulivyokuwa una transit ukasema labda "Ah, kikifeli bwana si nitarudi huku bado nina vyeti vyangu." I think ukiweka hivyo unajipa ile room ya kukosea zaidi compared na ukisema bana mimi huku nyuma sirudi, nimeamua kwenda mbele.
Kweli, ni kweli kabisa.
Currently we have been having a debate kwenye page yetu about kuajiri na kujiajiriwa na kuajiriwa. Wewe hapo sasa hivi, which one do you think, unamshauri nini mtu either aajiriwe au ajiajiri?
Mi nafikiri zote, hakuna either or. Umeelewa? Kwenye watu wa statistics wanasema mutual exclusive, sio kwamba kimoja kikuwepo kingine hakitakiwi kuwepo.
Kisiwepo.
No, mi nafikiri inategemea na malengo ya mtu. Kuna watu wengine ambao wanaajiriwa and they're comfortable. Anaajiriwa, anafanya kazi yake, anapenda kazi anayofanya, amepata access, ameweza kupata nyumba, amepata gari yake, is married or she's married, ana familia yake and they're comfortable. Na yeye hataki zaidi ya hiyo, yani yuko okay.
Pesa kudili na wafanyakazi hataki.
Hataki. Kwa hiyo kuna watu ambao wao they are okay with that, na mimi I fully support kama that's the one thing you want.
Exactly.
So lazima kila mtu ajiajiri, lakini kuna option ya kutaka kujiajiri. Of course mimi personally niliajiriwa na nimejiajiri, so I know both worlds, kwamba the way ambavyo inavyokuwa.
You know both of them.
Kujiajiri Tanzania sasa hivi ina mambo mawili. Kuna kujiajiri kwa kulazimika kwa sababu hakuna kazi, kwa sababu apparently vijana wanaingia kwenye soko la ajira kwa mwaka is close to 1 million according to World Bank, na wanaopata kazi ni less than 20%. Umeelewa? Na kila siku unajenga vyuo, kila siku unajenga mashule, so una produce more and more watu ambao wanabidi wapatiwe kazi, kazi ambazo hazipo. So the alternative, unalazimika kujiajiri, kwa sababu mimi naambia watu option ya kujiajiri pia comes unapotafuta kazi, unabidi ujiwekee limit kwamba nasikiliza, mimi natafuta kazi, najipa 2 years. Mimi miaka 2 ikipita sijapata kazi, that's it, inabidi nijitafute namna, nijitafute mwenyewe nijiajiri.
Najitafuta.
Kwa hiyo I think kujiajiri au kuajiriwa it depends really na mtu mwenyewe, vision yake, passion yake, anataka nini, na ni kitu gani ambacho kinamfanya awe comfortable. Of course, sasa kama you want to become a billionaire, you cannot as an employee. Sasa kama una hizo ambitions kubwa, lazima ujiajiri. Kwa kuajiriwa unlikely, especially kwa mazingira ambayo sisi tunayo.
Unajua nchi kama US unaweza kukuta mtu kama Tim, yeah. Sasa unakuta mtu kama yeye he makes couple million dollars a year kutokana na nature kazi alionayo na kampuni na size and all that. So kwa nchi za wenzetu mtu anaweza kaajiriwa na akawa multimillionaire. Kuna watu wana manage funds, unajua fund kama BlackRock ni fund ambayo ina manage $9.6 trillion. Wale managers wa ile fund maanake wanachukua some percentage kwa mwaka kama fee zao.
A lot.
So you'd see kwa mazingira wenzetu mtu anaweza akaajiriwa na akawa very comfortable. Yeah. Mtu wa kawaida, tulikuwa naangalia video moja ya jamaa mmoja ameajiriwa kwenye investment bank moja in the UK na anasema analipwa dola laki pound 400,000 kwa mwaka, umeelewa?
Yeah.
Sasa kwa pound 400,000 hata kama unaishi UK, we can still be very decent, yeah.
It's very enough.
So mi nafikiri ni either or. Yaani tusiwalazimishe watu kwamba ukamwona mtu aliajiriwa kama vile labda yuko chini kwa mtu ambaye kajiajiri.
Yeah.
No, it depends na mtu mwenyewe. Mi na ndugu zangu, jamaa zangu, I don't care, they're very comfortable. Na kuna watu ambao wana ambition zao, they are self driven. Anaona kama vile no, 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 mimi siwezi kuajiriwa. Na mimi I had that kwamba mimi niajiriwe, yani no, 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 I think I can do more nikiwa nje zaidi ya kwenye ajira. So I think it depends na mtu mwenyewe.
Okay, haya basi. Sasa tuingie kwenye mambo ya finance now. A couple of weeks before nilikuwa nikikaa na rafiki yangu, tulikuwa tunajiuliza like kampuni, kwa mfano mi na idea, nataka sasa kutafuta investors, yeah, and labda nataka kutoa share X amount. How do I value ile idea yangu na kupresent kwamba bana, this amount of shares zitakuwa zinauzwa kwenye amount hii hapa? How is the valuation done na hamna asset yoyote? It's just the idea.
Kwanza huwezi kuvalue, we cannot value an idea.
Yeah, exactly.
So ukienda kwa nchi zetu zilizoendelea, of course wanatumia lugha ambayo kidogo kali, anakuambia bana, ideas and anything.
And anything, yeah.
Umeelewa? Sio kitu chochote yani, inabidi ile idea uitoe iende kwenye stage fulani, ili sasa uwe na kitu tunaita traction, yani uwe uweze kuifanyia valuation. Biashara yoyote unayoiona, whether ni startup hata biashara kubwa ambayo unaiona wewe leo, zile stages ambayo inaipita ndo zinakupeleka wewe kuanza kuwa valued.
Okay.
So usually stage ya kwanza ni ideation. Unawaza, umekaa hapa bana, nataka nitengeneze biashara ya podcast, I think I can make money, matangazo na nini, and then unatoka kwenye idea unaenda kitu tunaita prototype. Sasa ile idea yako unabidi uitengenezee some form or shape ili sasa mtu aielewe kwamba this is one thing I can do. Sasa kwa mtu kama wewe labda ukatengeneza sort of a plan, ukatengeneza maybe a page na nini, so ukaanza kutengeneza vitu ambavyo sasa ile idea inatoka kuwa wazo inaanza kuanza kuonekana kama ni kitu fulani, and then unatoka kwenye prototype unaenda kitu naita minimum viable product, MVP.
Yeah. Action. Yeah.
Sasa pale ndo idea inaanza kuwa na some form ambao unaweza ukaivalue sasa, lakini before that you cannot value it kwa sababu hakuna basis yoyote ya kuvalue ile idea. Kwa hiyo wewe sasa hivi ukiwa na idea yako ukatafuta investor I invest in that idea, si unachokiadvise ni kwamba hutakiwi kuuza share at that time. Una sign, kuna instrument inaitwa SAFE. Kwa una sign mkataba unaitwa Simple Agreement for Future Equity, kwamba utampa shares at some point in the future baada ya ile idea kuwa biashara, when the business can be valued. Kwa mna sign mkataba, so anakupa hela lakini hachukui shares at that time, kwa sababu kama idea yako haina chochote kile ambacho itakuwa basis ya wewe kuwa valued, mtu anaweza akakupa milioni 10 akachukua 50% shares in your company. Na naona watu wengine wanakuwa desperate na kinatokea.
Yeah.
So when you're at that stage, one of the two options, either sio muda wako wewe wa ku raise money, lakini kama mtu yuko tayari, una options pia mbili, anaweza akaingia kama co-founder au kama ni investor, then mtasaini naye mkataba and then atachukua share zake at the time when the company can be valued.
Baadaye ikiwa valued.
Yeah.
Okay. Bongo hapa kuna kitu kinaitwa UTT Investments. Kusema kweli ninazo some shares kule, ingawa I don't know how it operates.
Okay.
Is it like an index fund au ni nini?
Yeah, so UTT ni aina ya mutual fund, lakini yenyewe ni unit trust.
Okay.
Manake very simple. Actually UTT is the simplest of the investment ideas. Kwamba sisi hapa ambao tumekaa hapa tunataka kufanya investment. Unataka kununua shares, unataka kununua bond, unataka kufanya hii, kufanya hii. Lakini we don't know. Sijui kwenye shares ninunue kampuni gani? Kuna makampuni mengi kwenye soko la hisa. Bonds unaambia ziko bonds za miaka 2, miaka 5, miaka 7, miaka 15. Which one? Umeelewa? Nataka nifungue fixed deposit, which bank? Sasa kwa sababu wewe huna hiyo technical knowledge, Number one. Number two, inawezekana knowledge unayo, lakini investment inabidi iwe inafuatiliwa. Yani investment lazima ziwe monitored. Huna huo muda, labda umeajiriwa au unafanya shughuli zako, biashara zako, huna muda kuanza kumonitor hizo investments. These two reasons zinakufanya ufikirie labda nichukue hela yangu mimi nimpelekee mtu anifanyie. So a unit trust or a mutual fund kama UTT, what happens ni kwamba wao wanakuwa registered kama fund manager, kwa wanakuwa ni msimamizi, anaanzisha mfuko, alafu anawaita nyinyi wote mnaingiza hela zenu katika ule mfuko, alafu yeye ndo anaamua na invest wapi. So there's nothing magical kuhusu UTT kwamba labda wana invest vitu ambavyo havijulikani. They invest in the same things. Watanunua bonds, watanunua shares, isipokuwa tu wao advantage ambao wanaipata kwamba wao wana watu pale ambao wamekuwa hired full time kwa ajili ya kufanya hizo kazi for you, ili wewe uendelee na mambo yako mengine. So what they tell you is ukinunua mfuko fulani, labda ni mfuko sijui wa Mfuko wa Jikimu, utapata expected return X, utapata expected return X.
Kimu.
Kwa hiyo yeye kazi yake ni ku make sure kwamba anavyotengeneza ule mfuko wake, mfano labda Jikimu, anasema okay, Jikimu purpose yake ni let's say labda mid risk, watu ambao hawataki kuchukua sana risk, lakini pia wanataka pate income. Kwa hiyo ana mix yeye kwenye ule mfuko, anasema maybe 60% labda nitaweka, mfano tu, labda nitaweka bonds, 30% nitaweka shares, alafu maybe 20% nitaweka fixed deposit. Kwa zile hela ambazo katika ule mfuko ambao umenunua za nyinyi wote ambao katika ule mfuko zitakuwa invested katika hiyo ratio ambayo nimehitaji. Ukitaka sijui bond fund, atanunua 90% atanunua bonds, 10% labda ataweka fixed deposit. Kwa hiyo income is guaranteed kwa sababu bonds ni low risk investment. Kwa hiyo UTT ni kwamba tu ni collection za hela, is a pool ya hela za watu ambao mmemkabidhi mtu ambaye anaitwa fund manager, na yeye atainvest kwa niaba yenu, in exchange atawapa returns ambao amewapromise, na yeye anachukua management fee at the end of the year.
Okay. Kwa ni kama SP 500 sema ambayo haielezei makampuni.
Ya sasa inakuwa tofauti kidogo kwa sababu ile ni index.
Tofauti yake ni nini?
So index funds, unapotengeneza index fund unachukua makampuni mfano kwenye soko la hisa ambayo yana tabia za kufanana. Mfano S&P 500 ni the five largest companies in the US. Kwa hiyo wewe ukiinvest unakuwa umeinvest kwenye yale makampuni. So what happens ni kwamba ukiinvest kwenye index yake, ile index itakuwa ina track performance ya haya makampuni ambayo ni 500.
Makampuni 500.
Mutual fund is different. Yeye hatrack wala hana index. Yeye tu ni kwamba anatengeneza tu investment portfolios kwenye ile mifuko na kuinvest regardless kuna index hamna index. So index funds zenyewe zina invest na kutrack ile index ambazo zimetengenezwa. Inaweza kuwa ni sector wise. Unaweza kuwa na index, mfano kama ukienda Nasdaq, maana yake ni tech companies. Ukienda labda vitu kama Dow Jones labda ni more industrial na nini. So hizo ni indexes ambazo zinatengenezwa, na kuna index hivi of course nyingi tofauti. Kuna kama tumeongea kuhusu mambo ya halal, kwa kuna halal indexes ambazo zina track investments which are halal. Kuna maybe green indexes ambazo zina track investments ambazo ni green, sustainable na vitu vingine kama hivyo.
Hapa Bongo tunao kama hiyo SP 500 ya Kitanzania?
Hatuna, sisi ndio we are about to register one next year.
Okay. Good luck. Good luck with that.
Yeah, thanks.
So sasa hivi what do you consider ili invest?
Kila aina ya investment na vitu vyake ambavyo una consider. Kwa hiyo kwenye shares kawaida, of course, classroom knowledge ni kwamba unaangalia vitu viwili. Kitu cha kwanza unaangalia kitu kinaitwa fundamental analysis. So fundamental analysis maana yake unaangalia, mfano unataka kuinvest, let's say tuchukue kampuni kama Twiga Cement, which is one of my favorite companies.
Nimeona pia juzi umepost.
So let's say Twiga Cement. Kwa hiyo unachoangalia wewe kwanza unaangalia fundamental, unaangalia kwanza analysis ya uchumi unaelekea wapi, mfumuko wa bei, growth ikoje na nini, tunaenda wapi. Kitu cha pili unaangalia ile sekta ambayo ile kampuni ipo. Kwa mfano kama Twiga Cement, let's say ni construction. Where is the construction heading? Serikali imeallocate kiasi gani cha budget kwenye construction? Kwa sababu construction inapo grow, maana yake ina push demand ya cement. Na kwa this company of course will sell more cement and then they make more money. Kwa hiyo unaangalia hiyo. And then unaangalia kampuni yenyewe. Unaangalia management, who is there, unaangalia board, unaangalia performance yao maybe the past 3 years ikoje, unaangalia mahesabu yao na nini. So that's inaita fundamental analysis. Ukimaliza hiyo analysis itakwambia kwamba hii kampuni naenda nayo au siendi nayo. And then unaenda analysis ya pili ambayo inaitwa technical analysis, ambayo hiyo unaangalia trends na movements za prices za hiyo stock. So there are two things you look at. So for me now, kwa sababu pia na promote mambo ya halal investment, naangalia pia if that investment is also halal.
Is halal.
Lakini watu wengi ambao wana invest kwenye masoko hawaangalii hivyo vitu. One of the biggest challenges iliyopo kwenye masuala ya uwekezaji, kuna kitu tunaita herd following. Herd kwa maana ya HERD, herd following, ambayo herd maanake ni ile ng'ombe wanavyoenda. Kwa hiyo ukisikia fulani anafanya kitu fulani, ukisikia Bitcoin na wewe unaenda, ukisikia forex na wewe unaenda, bila kuwa na knowledge ya ile kitu, the way it works na how you can make money, how you can lose money na vitu vingine kama hivyo.
Kwenye investments hapo umesema ulianza na shares na pia umeongelea kuhusu jinsi ya kuinvest shares na pia umegusia mambo ya bonds na mutual funds. Kuna aina tofauti ngapi za kuinvest?
So investment ziko makundi maybe five or six. Eneo la kwanza tunaita equities. Equities ndo ndani yake kuna shares, lakini pia una shares za aina mbili. Una shares ambazo ni listed, ambao ndio hizo zimeorodheshwa kwenye soko la hisa Dar es Salaam. Ukienda pale unakuta makampuni ambayo yako listed, na kuna shares ambazo tunaziita unlisted equities. Hii ni shares unanunua za kampuni ambayo haiko listed. Ndio hii mfano labda you want to invest kwenye startup, kama wewe unakuja na biashara yako sasa, buy shares kwenye kampuni yako, lakini kampuni yako is not listed, hiyo tunaita unlisted equities. And then of course kuna vitu vinaitwa ETFs ambazo sasa hiyo inakuwa ni kampuni inafanana na index. Yale makampuni, labda mtu amechukua makampuni 50 ameweka sehemu moja, alafu amesajili huo mfuko, alafu ana ulist kwenye stock market kama stock moja, lakini ndani yake kuna stocks nyingi sana, inaitwa ETF, exchange traded funds. So hiyo ina fall kwenye category ya kwanza ya equities. Category ya pili ya investment inaitwa fixed income securities. Inamepewa jina hizi ni aina za investment ambazo wewe kama investor return utakayoipata iko fixed na muda wa ile investment uko fixed. Kwa hiyo ndani yake ndo kuna bonds ambazo ndo hati fungani za serikali, na bonds za serikali tunaita government securities, ambao ndani yake kuna treasury bonds na treasury bills. Kwa treasury bills ni the same, lakini yenyewe ina ile investment ina mature au muda wake ni hauzidi mwaka mmoja. Treasury bonds maana yake inazidi mwaka mmoja, ndo kama sasa hivi zinaenda mpaka miaka 25. And then kundi la pili kwenye fixed income ni fixed deposit ambayo inaeleweka. Unaenda benki, unafungua account ya fixed deposit maybe ya mwaka mmoja, unaweka hela yako and then there's interest that they give you. And then kuna kitu tunaita call account, ambapo call account inataka kufanana na fixed deposit. Fixed deposit ukiweka hela huwezi kutoa. Kwenye call account unaweza ku withdraw anytime, lakini pia ile account inakuwa pia inakupa interest, inakuwa pia na some features za fixed deposit. Lakini pia kuna bonds ambazo sio za serikali, ni za makampuni binafsi, inaitwa corporate bonds ambazo zinakuwa issued na makampuni tofauti na hizi za hatifungani za serikali. Ndio tumeona kama hivi NMB wali issue kijani na nini ile Jasiri bond, CRDB wali issue kinaitwa kijani bond na nini. Yeah. And then of course kuna bonds ambazo zinakuwa issued na manispaa, zinaitwa municipal bonds, ambao hivi karibuni imekuwa issued moja inaitwa Tanga Uwasa bond. Kwa zile mara nyingi zinakuwa issued kwa ajili ya kusaidia zile shughuli ambazo katika municipal level, labda miundombinu na mambo mengine kama hayo. And then kuna kitu inaitwa infrastructure bond ambazo yenyewe ni investment zinafanyika, bond zinakuwa issued, ile inayopatikana inakujenga miundombinu, labda mabarabara, madaraja, umeme na vitu vingine kama hivyo. So hiyo ni kundi la pili la investment ambayo iko pia bonds za Kiislamu zinaitwa sukuk, ambayo yenyewe sasa inakuwa haipay interest, wewe unakuwa ni sehemu ya ownership ya ile project, alafu unapata a share of the profit ambayo inakuwa generated from that project. Eneo la tatu la investment ni hizo mutual funds ambayo tumeshazielezea, unit trust na nini. Eneo la nne la investment of course inaitwa alternatives. Alternatives ndani yake humu ndani sasa ndo kuna vitu vyote ambavyo sio traditional. Humu ndani ndo kuna forex, humu ndani ndo kuna crypto sasa hivi, na pia kuna commodities. Na commodities pia ziko aina mbili. Kuna soft commodities, unaweza ukatrade mazao. Na mazao unaweza ukatrade physical, ukaenda kununua, mfano kama sasa hivi labda mpunga watu wamevuna, unanunua, you store, you sell baadaye. Lakini pia unaweza ukanunua commodities ambazo zimekuwa listed kwenye, kuna masoko ya hisa na kuna masoko ya commodities, zinaitwa commodities exchanges.
Naonaga oil nini.
Oil, soft ni mazao ya kama wheat, maize, rice, coffee na nini. And then kuna hard commodities ambayo ndio hiyo sasa kwamba kuna unaweza uka trade oil, uka trade gold, uka trade vitu vingine ambavyo you want to copper na nini. Kundi la mwisho la investment ni real estate, ambao real estate pia imegawanyika makundi mawili. Kuna real estate ya kawaida, you buy a property, you put on a rental au you want to sell au develop, na kuna aina nyingine ya real estate inaitwa real estate investment trust.
au kwa kifupi inaitwa REIT, ambayo kwa sababu let's say ukiambia watu wa invest kwenye real estate sasa hivi kununua apartment Masaki, sio kila mtu anaweza ka afford. Ukitengeneza hiyo REIT, maana yake ni mfuko kama UTT. Kwa hiyo unakusanya hela za watu, alafu ukizipata zile hela you only invest kwenye real estate. So una buy properties hela za watu, alafu mwisho wa mwaka ile rental income yote iliyoingia, ile kodi unaigawa, unawalipa wale watu kutokana na kiasi ambacho walicho invest kwenye ule mfuko.
Kwenye bonds hapo umesema kuna government na corporate bonds. I mean, nchi kufilisika ni very rare, so most likely utapata bond yako. Kwenye corporate bond pia corporate ile ikifilisika inamaanisha bond yako imeenda au inakuwaje?
Bond imeenda hata kwa serikali. Kuna serikali pia zime default. Sasa hivi kuna serikali zime default Afrika. Yeah, Ghana wame default, Zambia wame default.
Kwa hiyo unaanza zero, wakidefault wanamaanisha nini?
Yaani akidefault maana yake serikali imeshindwa kulipa bondi yako. Kwa sababu bondi ina malipo aina mbili. Bondi ina malipo aina mbili. Malipo ya kwanza ni ukinunua bondi ya serikali immediately unalipwa kitu kinaitwa coupon, ambayo ni ile interest ambayo inalipwa kila baada ya miezi 6. Kwa hiyo wewe umeingiza milioni 1, utalipwa faida tu ya ile milioni 1, hutapewa ile milioni 1. Na kama umenunua bondi ya miaka 10, maana yake kila baada ya miezi 6 utalipwa ile interest kwa miaka 10. Alafu ule mwaka wa 10 sasa utalipwa ile interest yako ya mwisho, utarudishiwa na ile capital yako, tunaita redemption.
Hela.
Sasa ana default vipi serikali? Serikali inaweza ka default kwa kuskip kulipa zile interest kama watu wanavyo default kwenye mikopo ya mabenki, au anaweza ka default inapofika ule muda anatakiwa arudishie watu ile principal yao, akashindwa kuzilipa. Hiyo ndo default inaitwa. Kwa hiyo imefanyika Argentina default, Portugal default. Kwa hiyo nchi sasa hivi issue ya ku default ni kitu cha kawaida sana. Ukisoma kwenye vitabu vya finance wanakwambia bonds ni risk free, lakini kiuhalisia si hatuiti na risk free, tunaita ni low risk. Kwa hiyo bonds is the same thing, yeah, corporate bonds is the same thing. Kwamba ile kampuni ikifilisika then you're good to go unless ile bond was guaranteed, kwa sababu pia kuna option ya bond kuwa guaranteed.
Kwa mfano nikaombea mkopo bond yangu, alafu kama hiyo nchi au kampuni ikafilisika, ule mkopo sasa benki inakuwaje? Mimi nakubaliana nao vipi? Nawaachia ile au inakuwaje?
Ah, sasa hiyo, so that's the bank's problem.
Naweza kuwaachia mzigo wao bwana.
Huo ni mzigo wa kwao, na ndio maana benki anapotumia bond kama security wao, of course they have mechanisms za kuweza kuangalia, wanaangalia kwanza likelihood ya ile bond kuwa defaulted, na wakati mwingine anaweza kuambia, "Okay fine, tutatumia bond yako kama security, lakini haitatumika 100%, labda itabidi labda top up security nyingine uweke, so they can guarantee maybe 50% na maeneo mengine."
Okay. Aha, okay, hapo sawa.
Yeah. Lakini ikidefault ile, maanake ile basi imekula kwa benki.
Okay. Kwenye safari ya Warren Buffett ameinvest kwa muda mrefu na ameonyesha na ameelezea kwamba investing is a compounding game, sio kitu cha kusema unafanya mwaka mmoja ukatoboa. Tuna assume sasa wewe ungekuwa umerudi kwenye early 20s zako sasa, ungeanzaje kufanya financial investment yako?
Ah, man, I tell you, acha kabisa. Lakini mimi ni okay, sawa, hypothetically, kwa sababu mimi kwanza huwa si mimi I don't regret everything that I did, kila kitu kimefanywa, Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua kila kitu umefika hapa.
Kimekusaidia ufike hapa.
Ninge invest more. Kwa sababu mfano kama sasa hivi unajua ukifika age ambayo tuko sisi wengine tumeshavuka fourth floor, unaanza una pressure of retirement, kwa sababu unajua as you age energy inaanza ku wear out. Huwezi kuwa na the same energy. Energy ambayo unayo sasa hivi, I can guarantee you it won't be the same energy ukifika 50, including me.
Kweli.
Kwa hiyo unafanyaje? Pressure ya retirement, unakuwa unajiuliza nimefanya nini so far, na nikiretire how much of the passive income nitakuwa nayo. Kwa bahati mbaya sana na kwa sababu elimu haipo, watu wengi wakistaafu wanategemea kupata pension, and pension is never enough and it will never be enough.
Pensions.
Kwa lazima uwe na hizo passive income zingine. Kwa mfano kama mimi, kwa muda ambao nimeanza kuinvest, of course definitely kiasi cha income ambayo nitakuwa nakipata from my investment haiwezi kuwa sawa na mtu ambaye atakuwa ameanza in their 20s. Unless nifanye vitu viwili. Moja ni invest more money on average kuliko mtu ambaye angeinvest hela yake in their 20s. Mfano labda wewe in your 20s ukaamua kila mwezi labda wewe una invest 200,000 mfano. Mimi sasa nina invest labda 500,000. Na kitu cha pili ni invest more into risk areas ambazo zinaweza zikanipa more returns quickly kuliko wewe ambao probably kwa sababu una invest for retirement haushauriwi kuinvest kwenye maeneo ambayo ni high risk. That's the only way unaweza uka play catch up game na mtu ambaye ameanza mapema na wewe ambao umechelewa.
Mapema.
Otherwise ukifuata the same principle ambayo anatakiwa afuate yeye ambaye anaanza mapema, then huwezi ku catch up, utakuwa una less kuliko yeye ambaye ameanza mapema. So best ni kuanza mapema.
Do you think sasa hivi bado to stick with the traditional ambazo ndo hizi labda real estate au low risk, au to gamble na hii high risk ambao ndo kama hizo kina crypto and all that?
Yeah. Kwanza kitu kimoja ambacho nataka tuwafahamu, investment ni portfolio. Naomba nitumie hilo neno.
Okay.
Portfolio maana yake hutakiwi kuinvest hela yako yote kwenye sehemu moja. Kwa hiyo hutakiwi kuinvest all of your money kwenye shares, hutakiwi kuinvest all of your money in bonds, hutakiwi kuinvest all of your money in real estate. The same pia hutakiwi kuinvest all of your money in forex. One thing you can do, unatakiwa utengeneze kitu cha portfolio. Portfolio maana yake una allocate. Nikiinvest mimi labda milioni 2-3 zangu, 40% nitaweka huku, 30% nitaweka huku, 30% nitaweka huku. Na kwa hiyo forex itachukua percentage ya pesa zako, ya portfolio yako.
Portfolio.
So if it goes bad, utakuwa hujapoteza all of your money. Utakuwa umepoteza maybe 20%, 30% depending on your age. Mtu ambaye yuko kwenye 20s unatakiwa uchukue the highest of risk. Umeelewa? Kwa hiyo allocation yako wewe kwenye ile portfolio tunatarajia kuona most of your investment ziwe ni high risk, because when you are young you have more time ku recover na kuweza kutafuta hela again and again.
Okay.
As you age unatakiwa investment zako ambazo ni za low risk ndo ziwe nyingi kwenye portfolio yako vis-a-vis za high risk, kwa sababu uwezekano wewe kupata hela tena ni mdogo as you age. Na ndio maana tunasema mtu ambaye anastaafu, ukitaka sana umwekee kwenye zile alternatives sana, yani anang'ang'ania sana 5%.
Ah,
Umeelewa? Huyu unamwongelea mtu ambaye amestaafu.
ah, stuff.
Yeah, lakini kwa mtu ambaye let's say yuko kwenye 30 to 40 anaweza ka allocate maybe 20%. And then unaenda unaipunguza. Mtu ambaye ni much younger anaweza kaenda, anaweza kapiga hata 50. Unaelewa, akaweka kule sehemu ambayo ni high risk, na hizi zingine akaweka maeneo ambayo lakini pia inategemea na investment. Kwa nini una invest? Sisi tunaambia siku zote investing ni objective ambayo unataka kuiachieve. Sasa ile objective ambayo unataka uiachieve from the investment ita dictate how you build your portfolio, kwa sababu unaweza ukatengeneza portfolio ikakupa investment returns ambazo haziwezi kusaidia wewe kuachieve your goal. Let's say labda mtu amehustle, hana gari, anataka kununua gari, anapata matatizo labda na daladala na nini. Okay, what type of a car you want to buy? But I just want to buy a simple car. Shingapi? Let's say 10 million for the sake of that. Kwa hiyo akisema 10 million, naambia okay fine, when do you want to buy this car? Bana sema mimi bana piga huwa garagaza ndani ya miaka 2 I need the car. Kwa hiyo unamtengenezea portfolio backwards kwamba ili wewe uweze kununua gari ya milioni 10 in 10 years, unatakiwa on average you invest this amount kila mwezi na uinvest kwenye maeneo haya. So the portfolio inatengenezwa based on the objective ulionayo ili uweze kuachieve ule muda ukifika. So that's how you build a portfolio. So huamui tu kwamba mimi hela zangu 40% naweka kwenye crypto, 30% nafanya forex, 10% labda nanunua shares. Hapana, you have to mix hiyo portfolio yako, kwa sababu zile ambazo zina high risk zita compensate return ambayo unaikosa kwenye low risk, na yale ambayo kwenye low risk yata compensate the losses ambayo utazipata kwenye maeneo ambayo ni high risk. So that's how you build your portfolio. Na mimi namshauri kila mtu ambaye anafanya investing kwamba make sure kwamba you build a portfolio. Unapoanza inaweza kawa sio rahisi, labda una kiasi kidogo, huwezi kukispread sana. But if you want to be an investor, kama ulivyosema mwenyewe, is a long term play. Unakuwa unajenga polepole, unakuwa unazi allocate, una allocate, ukipata hii unaweka kwenye shares, hii unaweka hii, unaweka hii, unaweka hii. Kwa hiyo ukipata dharura at any point in time, zile investment zako ambazo ni secure will take care of you, ambazo kwenye bonds labda UTT na maeneo mengine ambayo ni low risk.
Hapo umeongelea crypto and I'm curious, mimi sijui anything about crypto but lakini naisikia sana. Do you invest in crypto?
I do, lakini Bitcoin.
Bitcoin only?
Yeah.
Okay. Mi naomba unielimishe kidogo on crypto. I know nothing about crypto.
Yeah, so crypto nafikiri background yake is very simple kwamba kwenye maisha yetu sisi wote tunavyoishi since old age kumekuwa kuna currencies. Zamani kulikuwa kuna currencies ambazo walikuwa wanatumia gold, silver na nini, watu wakaenda, of course watu wamepita kwenye barter system and exchange goods and all that. And then tukaja kwenye modern economy ya watu kutengeneza fedha as a medium of exchange. So tengeneza dola, tengeneza shilingi, euro, etc. Hizi hela zinatengenezwa na nani?
Central bank, benki kuu ya ile nchi husika. They print the money na wana regulate ile hela, nani anapata kiasi gani, kiasi gani kiende sokoni. And because they have that power, they can do anything with that power to detect wewe hela kiasi gani unapata, kiasi gani inaingia mfukoni mwako, or they can detect the direction of the economy, kwa sababu wao ndio wana print the money. Kwa hiyo ilivyotokea financial crisis 2008, watu wakaona kwamba huu mfumo huu wa central bank control kila kitu cha hela na nini na nini ndio imetufikisha hapa. We need a new way of money. Kwa hiyo ndo jamaa akaamua kwenda kukaa pembeni, Nakamoto akatengeneza currency kama hizi currency zingine, lakini ambayo number one is decentralized. Kwa hiyo hamna mtu, hakuna one authority ambayo ita issue ile hela. Hela kawaida shilingi is centralized, benki kuu ndio ina issue. So crypto manake ni currency ambayo haiko centralized, number one.
Hamna anaisimamia.
Number two, you don't have to hold it. So it's digital. Hence digital currency, sio? So you don't have to hold it kwenye physical wallet. So you can have your digital wallet, you can hold it na kufanya mambo yako mengine. Lakini namba tatu, hakuna intermediary. Wewe sasa hivi ukitaka kunilipa mimi ukatumia any method, ukiachia cash, ukitumia any other payment method, lazima ipite kwenye intermediary. Kama utatumia card itapita benki, kama utatumia mobile money itapita kwenye maseva huko labda Vodacom na watu na so there's some way of control ya ile hela. Kwa hiyo watu wanaweza wakalimit kwamba bana, sikiliza wewe, kuanzia leo tunakublock, huwezi kutuma hela kupeleka mji fulani. Na kuna nchi tunajua zilikuwa blocked kwamba huwezi kutuma hela in those countries. Crypto ni peer to peer, kwa hiyo hakuna intermediary katikati, so I can pay anyone pasipo kuwa kuna any visibility na hakuna mtu anaweza kainterfere hiyo. So that what makes kwenye lugha ambayo ya kiujumla a cryptocurrency. Na unaipataje ile hela? So hiyo hela ambayo ni digital currency inakuwa mined, kwa kunakuwa kuna process ya kuimine. Kwa hiyo kuna mining process na hizi transactions inatoka kwa nani, inaenda kwa nani, nani anaiona, approval inapatikanaje, records zinafanyikaje? Wanatumia teknolojia ambayo inaitwa blockchain. Kwa hiyo there's a technology behind it ambayo inaitwa blockchain. Number two, there's a process ya kumine ili ipatikane hiyo coin and then of course kuna sasa kuna wallet na kuna hizo transactions zinafanyika mpaka inakuja kutokea sasa a Bitcoin you have in your currency yenye worth ya kiasi kadhaa cha fedha. Kwa hiyo ukiona Bitcoin, labda Bitcoin leo moja is equivalent to maybe 20,000 au $30,000. Na Bitcoin ina sifa mbili. So Bitcoin ni currency, kwa unaweza ukaitumia kulipia, lakini Bitcoin is also an asset, kwa hiyo unaweza ukaitrade, and that's what is happening now. Ukienda nchi zingine sasa hivi, mfano kama South Africa, ukienda kwenye baadhi ya maduka you can pay kwa kutumia Bitcoin, na kuna ATM ya Bitcoin. Ukienda kwenye, oh, this mall nimesahau jina yake, Sandton pale the mall, mule ndani ukipita kuna sehemu utaona kuna Bitcoin ATM, kwamba unaweza ukaingia kwenye nani, ukaenda kwenye account wallet yako, afika kutolea hela ambayo wewe unataka kuitumia currency that whatever that you want.
Hapo. Withdraw.
So that's what a Bitcoin is, kwa maana ya ni decentralized currency inafanyika peer to peer, is mined, is stored na it transact through a blockchain technology, na hakuna mtu ambaye anaweza kainterfere. And of course watu wanaamini kwamba is the currency of the future. Inapitia changamoto nyingi sana sasa hivi, umeelewa?
Yeah.
Na of course kutokana na hiyo kitu watu walivyoona kwamba there's a value to it, kila mtu akaanza sasa kutengeneza their own currencies, their own coins na nini. Ndio maana sasa hivi as we speak you have coins in excess of 30,000, 30,000 coins globally. Sasa zingine ndio hivyo, hazina kichwa wala miguu na watu wengine umomo, unajua vitu kama hivi vikitokea, na watu wengine ambao sasa wanataka wawapige watu na wenyewe wanapitia umo umo, ma scammers na schemes zinafanyika umo and all that.
Kama
So ndio maana mimi I only focus on Bitcoin.
how does it have value? Like kwa mfano yani inakuwaje kwamba Bitcoin ina value kuliko Dogecoin au coin nyingine yoyote? Like inakuwaje hivyo yani?
Nafikiri maturity ya coin yenyewe, kwa sababu ukiangalia maturity ya all these coins ambazo zimeingia since the invention, of course Bitcoin was the first, na ilivyokuja watu baada ya kuona kwamba wow, so there's a new currency, mimi sitaki hela zangu tena ziwe kwenye dola kwa sababu wananicontrol hawa, nataka niwe na Bitcoin as my store of value. Hiyo ndo lugha ambayo inatumika sasa hivi kwamba nataka nitumie Bitcoin kama ndo iwe imebeba thamani ya mali yangu mimi ambayo nobody can control.
That ikatengeneza a quick demand ya kila mtu to rush to get what? A Bitcoin.
Bitcoin.
So when you have more people chasing bitcoins and the less bitcoins mined, what do you get? Prices zinafanya nini?
Zinaongezeka.
Zinaongezeka. Kwa hiyo price ikaanza kwenda juu na other factors and all that. Sasa na tayari ishafika kwenye stage ambayo hiyo maturity ambayo nakwambia kwamba tayari kuna watu wameshaanza kuaccept Bitcoin kwenye mainstream economy. Kwa hiyo maturity yake inaifanya demand yake iwe kubwa kuliko any other coin ambayo iko sokoni, ambazo bado watu wana wasiwasi nao kama zimeshafika that level of maturity. Kwa hiyo demand yake pia inakuwa iko chini.
So pia naweza nikaongezea kwamba the more the value yake inaongezeka according na jinsi watu wanavyo accept kutrade na hiyo coin.
Yes, it's one of the reasons. Actually, the value of Bitcoin itafika the highest the day ambapo the mainstream economy itaanza kuaccept Bitcoin as a currency.
Ah, ndio maana mainstream inakataa kuaccept.
Exactly, of course.
Okay.
Yeah.
Na how is it mined?
Mimi I don't mine. See, it's not my job. Kwa sababu kuna miners.
Oh, how, yani wao wana mine afu ndo wanawaletea nyewe bana, ndo wanawauza.
Yes, kwa sababu kila anapo mine wakishafika hizo algorithm, then ana create your coin. Na kuna cost na natumia energy.
Okay.
Kama ushasikia watu wanalalamika kwamba the mining kwenye maseva huko nini natumia a lot of power ili mpaka uje utengeneze one coin. Juzi nilikuwa namsikiza mtu mmoja anaongea kuhusu trend ya cryptocurrency, anasema one coin kuimine, I put some value. Yani ile kuimine tu coin moja pia it's cost, there's a cost in it. Kwa hiyo hata price ya Bitcoin inavyokuja, kwanza kuna cost ya kurecover ile cost ya kutengeneza ile coin kabla hujaanza ku see the value ya ile coin. Kwa hiyo kuna watu ambao wanafanya kazi ya mining. Kwa hiyo kuna miners, kuna traders, kuna investors, kuna platforms za kutrade, kuna exchanges, kuna nini. Kwa hiyo kila mtu yuko na part yake. Kwa hiyo mimi na what I do is naingia tu kwenye Binance mfano, I just buy or I sell, I trade it, whatever that I want to do.
Okay.
Yeah.
Kwenye kufuatilia fuatilia pia nakuta nasikia labda mimi nanunua labda currency kutokana labda na kumfuatilia founder wake. Like what's the relationship kati ya founder na hiyo?
Sasa sisi unajua watu wanaamini, mtu anaamini kwamba kama Elon akitoa coin yake na nafasi yake, popularity yake na his ability na influence alionayo, that coin will definitely go high.
Ah, watu wengi wataanza kuzitumia.
Watu wataanza everyone pays attention.
Okay.
Yani akisema tu kwamba I'm using this coin, kwa sababu hata kipindi kile alivyonunua some of the coins uliona kilichotokea. Yeah, kwa mtu kama yeye, alafu pia kwa sababu tayari is in the ecosystem, anaweza akaamua tu kwamba okay, you know what, kuanzia leo I can sell my Tesla cars na accept that coin ambayo yeye ameitangaza. Kuna value yake pia inaongezeka.
Okay. Toke kwenye mambo ya finance tuingie kwenye business. Naamini wewe kama investor you know the different business structures za Tanzania. Can I know like some of them au kama zipo chache, can you name them all?
Yeah, so kwa Tanzania of course sisi tuna biashara, we are very much deep into that. Na hiyo ndio ilikuwa kitu changu cha kwanza kabla tuingia kwenye investment.
Okay.
Yeah, kwa na advise businesses. We still do.
Oh, okay.
It's one of our main businesses actually. Kwenye service ambayo still give us most money ni kwenye biashara, kwenye advisory, kwa maana ya kuwasaidia watu wenye biashara zao kuplan long term, kutengenezea business plans, kurestructure, kuwatengenezea mahesabu, kuturn around biashara ambazo hazifanyi vizuri, maybe they are loss making, na kuzifanya kuwa profitable, na kufanya expansion, maybe launching new product, launching new markets, all those things. Those are things we do.
Okay, that's nice.
Kwa hiyo kwenye biashara Tanzania, structure za biashara ziko dictated na sheria. Kwa hiyo iko sheria ya usajili wa makampuni ya BRELA ambayo yenyewe ina structures tatu. Structure ya kwanza ni kusajili kama business name. Kwa hiyo unasajili jina la biashara, na hii structure manake anayesajili ni mtu mmoja, anaitwa sole proprietor. Wewe kama wewe, inakuwa haina partner mwingine wala nini, if you decide to do that.
Mmoja.
Kwa hiyo sole proprietor manake mmiliki ni mmoja, unasajili business name. However, hiyo biashara, wewe na biashara ni kitu kimoja. Biashara ikidaiwa na wewe unadaiwa. Biashara ikifunguliwa kesi na wewe umefunguliwa kesi. Na income tax unaolipa wewe ni tax ambayo unafanyiwa hesabu kama individual,
Kwamba ile profit yako inachukuliwa kama ndo income yako.
kama income yako. Kwa hiyo hiyo ni structure ya kwanza. Na kwenye structure hii ndo mara nyingi watu wanaanza nayo kwa sababu it's easier kusajili, kwa sababu unalipa shilingi 20,000 sijui. Umeelewa? It's easier, haina a lot of requirements and all that, haihitaji a lot of documentation. Online ukiingia kwenye website ya BRELA tu, you just register. Na mimi mara nyingi watu ambao wanaanza wana advise kwanza anza na business name.
Anza na
And then baadaye unaweza ukaconvert kwenda kwenye structure ya pili. Na kwenye hapo hapo kwenye business name na nini, of course kuna structure nyingine inaitwa partnership, ambayo wenyewe pia wale partners wanakuwa hawako separate from the business. Na mara nyingi ndo structure inatumika kwenye law firms na nini, wale lawyers partners wanasajili kama partnership. And then structure nyingine ni limited company, ambayo ndio popular, watu wengi wanasajili. Nisajili kampuni, nasajili kampuni, ni limited company ambayo yenyewe unavyosajili unatoa shares, kwa hiyo unakuwa na shareholders, na kwa sheria minimum shareholders ni wawili. Kwa hiyo mnakuwa ni watu wawili, mnatengeneza document inaitwa MEMART au Memorandum and Article of Association, kama katiba fulani vya ile kampuni, and then mnakuwa ndo nyinyi shareholders wawili mnaanza, na we can decide kuwa na shareholders wangapi. Na mkianzisha ile kampuni kwenye limited company, madeni ya ile kampuni yako limited to that company, ndio maana inaitwa limited company. Kwa hiyo kampuni ikishtakiwa, nyinyi na mkoa muhusiki, inashtakiwa kampuni kwa sababu ni separate legal entity. Kwa hiyo ikienda mahakamani inashtakiwa ile kampuni, not you. However, kuna vipengele vya sheria ambavyo kuna kitu inaitwa corporate piecing, kwamba ikiwa kwamba wewe umeisababishia ile matatizo ile kampuni, then sheria inaweza ikaenda mpaka kwako wewe individual, kama umetia masala na wewe ndio ulisababisha, mali za kampuni zimeuzwa na bado deni halijalipwa, and then they can go after your assets. Ikiwa hii limited company kwenye structure hii ina watu wake ni watu wawili mpaka 50 maximum. Ukitaka kuzidi, unaenda sasa structure ya tatu ambayo inakuwa ni public limited company, PLC, ambayo PLC sasa ni kuanzia shareholders 50 to infinity. So those are the structures ambazo zipo za mtu ambaye anataka kufanya biashara kwa Tanzania.
Okay. Faida yake ni nini kuinvest kwenye stocks za DSE compared na private?
Okay, so kwenye unajua unapoenda kununua shares za makampuni ambayo yako kwenye Dar es Salaam Stock Exchange, faida unapata wewe tofauti na makampuni ya huku nje. Sio kwamba eti usipoinvest nje ya makampuni yale, ukiinvest huku hutapata faida. Advantage niseme unaoipata number one ni mpaka kampuni iwe listed, kuna process.
Advantage, exactly.
Kwa hiyo inafanywa scrutiny ile kampuni, management, board, mahesabu na nini na nini. Kwa hiyo ile process tu mpaka kampuni inapokuwa listed inasaidia ku wear out makampuni ambayo labda ni ya kizushi, ambayo kama ungeinvest hivi hivi tu ungeweza labda kuliwa hela yako. Umeona? Kwa hiyo ile ni process ya kwanza, kwa sababu inafanyika some due diligence ya kukusaidia wewe kuinvest kwenye kampuni ambayo probably haina shida sana, ingawa of course not a guarantee. Wakati mwingine wanaweza overlook some of the things na hiyo kampuni ikaja ku bite your hands. Lakini kitu cha pili, sheria inataka kampuni ambayo iko listed inatakiwa kupublish mahesabu yake kwa public kila baada ya miezi 3. Kwa hiyo inatengeneza nini? Transparency. Kampuni ambayo haina transparency, maana yake unaweza kuwa kuna vitu vingi vinafanyika humo ndani, figisu nyingi na huwezi kujua.
Figisu.
Lakini kwa sababu inatakiwa ipublish yale mahesabu, maana yake inapunguza tendency ya kampuni ya kufanya mambo ya ajabu ajabu na vitu ambavyo havina kichwa wala miguu, kwa sababu unajua at the end of the day mahesabu yataenda public, na sio wengine ambao tuko kwenye industry ndio tunayasubiri tusome ili tuweze kuadvise na tujue kwamba okay, where is the company heading. Lakini pia makampuni yote ambayo yanakuwa listed yanakuwa na boards, board of directors. Kwa hiyo board of directors pia inasaidia kwenye kuyasimamia ya makampuni kwenye matumizi ya fedha, resources zake, direction, ushauri, strategy na maeneo mengine. Lakini pia mamlaka ya masoko ya mitaji CMSA ina put the eye on these companies kuhakikisha kwamba inaendeshwa vizuri na ikitokea matatizo wanaweza wakaitafia na kuchukua hatua zingine za kisheria. Lakini advantage nyingine ambayo ni kubwa ni kwamba ukiinvest kwenye kampuni ambayo ni private, ambayo haijakuwa listed. Mfano mimi ni invest kwenye kampuni yako wewe ukanipa shares za milioni 10. Nimekaa miaka 4 5, I'm tired. I want to kuondoka niuze shares zangu. Where do I sell my shares? Unaelewa? Yeah, lakini for a listed company kwa sababu iko kwenye stock market, basi nauza tu kwa mtu mwingine.
Unaongeza tu hapo hapo ndani.
Yeah.
Nimekuuliza sababu niliona pia uliongelea kuhusu mambo, uligusia kwenye taxation.
Ndio.
Je, kunakuwa kuna faida hapo kwenye mambo ya tax system?
Yes, yeah, vizuri umekumbusha hiyo. Yes, unapo invest kwenye kampuni kawaida za shareholder, faida ya kwanza unaipata wewe ni dividends, gawio. Kwamba mwisho wa mwaka ile kampuni ikipata faida, kuna gawio linatolewa na kila investor atapata ratio to proportion to kiasi gani umeinvest kwenye ile kampuni. Sasa ile gawio lile linapigwa tax. Kuna tax ya zuio inaitwa withholding tax. Kwa kampuni ambayo haiko listed, tax 10%. Kwa kampuni ambayo iko listed kwenye DSE, withholding tax ni 5%.
Ukiuza hisa zako kwenye kampuni ambayo is not listed, una attract kile inaitwa capital gain tax, lakini kule capital gain tax inakuwa exempted.
Kuna notion kwamba ukisave, kuna wengine wanakwambia like everyone has to save. Hata unaweza usiwe na reason but you have to save. Na kuna wengine wanakwambia you don't have to save, you have to invest kwa sababu mambo ya inflation na vitu kama hivyo. Wewe kama financial advisor una kitu cha kusema je?
Kwanza lazima uwe na malengo. You don't save bila kuwa na malengo. Kwa cha kwanza lazima uwe na malengo, kwa sababu malengo ndio itakwambia usave nini. Finance imegawanyika. Kuna finance ya nchi ambayo ni public finance, kodi na vitu vingine. Kuna finance ya kampuni inaitwa corporate finance. Alafu kuna finance ya individuals tunaita personal finance. Personal finance ni finance ambayo inamgusa kila mtu, mimi, wewe, wanaoangalia, wanaosikiliza, kila mtu. Unataka utaki, inakugusa. Ukiwa utaki, you won't be financially free kwa sababu uta ignore realities. Umeelewa? Na personal finance ina mambo saba, tunaita seven blocks of finance. Nirekodi video recently ambayo ya kwanza ni income, how you grow your income.
Yes.
Ya pili ni saving, ya pili expenditure, ya tatu ni saving, ya nne ni investing, tano ni taxation, ya sita ni retirement planning na ya saba ni estate planning, baada ya kufa what happens. These are the first seven things lazima ujue the way they work if you really want financial freedom. Sasa saving ni component ya tatu. How much you save inategemea na how much money you make na how much money you spend. Kwa hiyo if you spend everything unachokipata, maanake you won't save. Na if you don't save, you won't invest. Sababu investing is a function of saving. Na saving ni function ya spending. Na spending is a function of making money, earning.
Chain.
So it's a chain. Na ndio maana nakwambia lazima ujue how much taxes you pay, it depends how much money you make from investment. How much money you keep for your retirement, it depends how much money you invest and how many taxes you pay. How much you leave behind ukifa kama mirathi kwa ajili ya watoto wako, your spouse na watu wengine, maybe wazazi, anybody that depends on you, inategemea pia na how much you set for retirement na kiasi gani ambacho kitabaki baada ya wewe kufa. So all these things are interconnected. So kwenye saving vitu viwili. Kitu cha kwanza, tukisema saving hatusemi kwamba chukua hela yako weke kwenye kibubu, umeelewa? Au weke chini ya, utafute box ukate uweke chini ya godoro au weke chini ya kitanda. Saving inaweza ikafanyika through investing ambao watu wengi hawafanyi, na ndio hiyo ambayo concept ya ukisema tu weke hela yako benki, sawa, bila kufanya investing, of course you're losing value of inflation. So you can save through investing, na ndio maana nilikwambia investing lazima kuwa kuna nini, objective. So if objective yako wewe ni kusave, not to make money, utainvest kwenye maeneo ambayo ni low risk, but the return ambayo unaipata inatakiwa tu iwe above inflation ili hela isi lose value, uje uitumie kipindi ambacho unahitaji. So you can save through investing.
Na ndo kama hizo mambo ya saving banks.
Kama ndo kama bonds, kuweka fixed deposit, call account, all those ni investment, lakini pia zinakufanyia, unaweza kuzitumia kama savings, but you cannot save kwa kuinvest kwenye shares kwa sababu ni high risk.
Wapo wengine wana save kwa sababu ya just emergencies ambazo zinatokea, labda mama ameumwa au zile ambazo huzijui wewe. How do you advise me ni manage hiyo, kwamba nijiandae vipi ili kujiandaa na hizo changamoto za emergencies?
So usually kuna vitu viwili, kuna kitu kinaitwa emergency fund na kuna kitu kinaitwa sinking fund. Kwa hiyo unakuwa na hivyo vitu viwili. It's just a simple separate bank account. So kwenye emergency fund ni fund ambayo unaweka kwa ajili ya emergencies, ndio hizo ambazo umezitaja. Na emergencies ziko aina mbili. Kuna emergencies za wale dependents wako, watu wako wa karibu, kwa sababu emergency yangu mimi is nothing to do with you. Umeelewa?
Yeah.
Emergency za watu wako wa karibu, lakini pia kuna emergency za kwako wewe mwenyewe, na the most fearful emergency ambayo inaweza kutokea wewe ni kupata maradhi ambayo itakufanya wewe ushindwe kuendelea kufanya kazi, so you lose your active income. So emergency fund ni income ambayo inatakiwa ikupe wewe passive income, iendelee kukutake care wewe kwa kile kipindi mpaka wewe uje ujipate tena. Sababu unaweza kutoka hapa nje, mimi naweza kutoka hapa nje, ukanifungulia geti nikatoka nikapigwa mzinga. Nikaenda hospitali, jamaa akaniambia bed rest huyu jamaa miezi 6. Umeelewa? Sasa hicho kipindi what happens? Umeona? So emergency fund ni fund ambayo inatakiwa uwe una kiasi cha fedha ambacho can pay your monthly expenses in case umepoteza your active income. Hiyo ndio maana emergency fund.
Kwa hiyo una kiasi cha fedha cha miezi mingapi ndio itadetermine how much wewe umejiprotect against your emergencies. Kwa kuna mtu anasema mimi naweka malengo ya kuwa na emergency fund ambao fedha zilizomo mule ndani can take care of me at least kwa miezi 6 in case I lose my active income. Mtu mwingine anaweka kwa mwaka. So that's what defines your financial freedom. Kwa hiyo emergency fund ni fund ambao let's say unafungua separate bank account, it can be a call account niliongea pale mwanzo, ambayo itakuwa ina earn wewe some money, but at the same time ila unaweza ukaidraw whenever you need it. Ukaenda kwenye benki kufungua account, ukaweka hela zako mule ndani and then you keep on topping up every now and then. So when unapokuwa unafanya zile yale mambo saba niliongea, unapopata kwenye income yako ya investing, part of it you can compound, part of it unaweka kwenye emergency fund yako.
Emergency funds.
Yeah.
Juzi kati hapa nilikuwa naongea na mtu akawa anauliza like unakuta kwa mfano hivyo kampuni kama Apple amefariki Steve Jobs, lakini bado it's still sustainable.
Jobs.
Akawa ananiambia kwamba kampuni za Kitanzania mostly founder akifariki au waliokuwa ndo na run akifariki hazisustain. What do you think the major reason is?
Main reason of course is nakosa kitu inaitwa succession plan. Hey, lazima uwe na kitu inaitwa succession plan. Succession plan ipo serikalini, lazima uandae watu. Wewe ukiondoka nani who will take over? Succession plan ziko kwenye family. Wewe as you age, who among your kids will be you taking care of the family. Kwa hiyo iko katika family level, lakini kwenye company level pia, kwamba mimi kwenye kampuni yangu as I age na mwandaa nani, mimi siku nikiretire I take over the business. Sasa watu wengi especially kampuni zetu za Kiswahili hatufanyi succession plan. Wakati mwingine unakuta it's only now ambapo kidogo inabadilika, lakini ukiangalia zamani wazee especially familia za Kiswahili, kwanza akukuta yeye dukani kwake,
Naona ameibia.
umeelewa? Wewe toka huko hapo nje. Umeelewa? Kwa hiyo haikuwa kwenye plan zao.
Yeah.
Nafikiri baada ya kuona changamoto nyingi, baadhi wameanza kuona maybe kuna haja ya kuanza kuminvolve mtu. Sababu succession planning sio tu kwamba baada mimi nikifa nataka fulani awe CEO of this company. Hapana, anatakiwa awe groomed, anatakiwa awe part and parcel ya ile process. Ndio maana Muhindi mtoto wake akitoka shule anakuwa na yeye, atakuwa naye kiwandani, atakuwa naye dukani, atakuwa naye wapi na wapi na wapi. Juzi nilikuwa naongea mtu mmoja anasema alikuwa kwenye meeting na mzee wa Kihindi yuko na mtoto wake. Unaelewa? Kila sehemu na yule dogo yupo. Umeona? So you learn. So tu kwamba unamweka dukani, no, pia unakuwa unaenda kwenye meetings, and learn mambo ya negotiations, language of business, ukisafiri kwenda kwenye ma conferences naenda naye kama unataka kweli kumwandaa kuwa CEO. So makampuni mengi ya Kiswahili yanakuwa hayana hiyo plan ya kunani unamwandaa will take over. Kwa hiyo akifa unakuta wale wanagombana vijana, watoto waachiwa, at the end of the day the company dies. Lakini pili, makampuni mengi hayako structured, hayana structures. Yaani mzee anajua kila kitu kuhusu biashara. Umeelewa?
Exactly.
Lakini hana policy, hatengenezi mahesabu. Na inawezekana mimi nimeona cases mzee akifariki ndio wanakuja benki wanadai kwamba mzee alichukua mkopo benki.
Yeah, watu walikuwa wajui.
Watu people have no idea. Umeelewa? Kwa hiyo hakuna hivyo vitu vyote, all that is not done.
Yeah.
Kwa hiyo hatuna structures, hatuna hiyo transparency, hatuna engagement. Ndio maana kampuni nyingi sasa hivi inatengeneza boards, umeelewa? Ili hata kama mimi siku sipo, ile board ita appoint mtu mwingine kuwa CEO na vitu vingine kama hivyo. So those are things ambazo sisi tunavikosa especially kwenye makampuni ya Waswahili.
Niliona video yako moja ukiwa unasema kwamba wealth ya African countries ukifariki wewe inaokuwa transferred kwa watoto wako ilikuwa sijui ni percent 50 kama sijakosea, inazidi kupungua as it goes down. Tatizo linakuwa ni nini juu ya hilo? Au ndio hilo hilo mambo ya ku
Of course hiyo is one of the reasons, lakini ni kwamba hatuna intergenerational wealth. That was my point.
Okay.
Kwamba kizazi cha kwanza kikifa, kizazi cha pili wanaweza wakatransfer kizazi kingine only 12% ya ile mali. Kizazi cha tatu kitapata only 6%, 7 6% ya ile mali. And it's only 3% ya mali itafika the fourth generation. Only 3%. Ngoma yote ingine katika hapa katikati. What's the reason? Number one, again kama nilivyosema, wale watu ambao wanakuja kutake over hawajaandaliwa. Kwa sababu imagine wewe leo, let's say mzee anafanya biashara na ana biashara ambayo maybe is in billions.
But wewe you are not involved kwenye hela. Uko involved na mambo mengine, unaweza kuwa unatumwa benki, unatumwa wapi, but you're not involved kwenye decision making ya zile hela. Siku mzee akifa, all of a sudden you guys have access to all these bank accounts. Kuna all this money. Wewe probably hujawahi kushika 200 million. Hujawahi kushika 100 million. Ndio boom, umepata. Umeelewa? Watu wanachanganyikiwa, anafanya vitu ambavyo havina kichwa wala miguu. Kubadilisha magari, umeelewa, eh? Kubadilisha nyumba unaokaa, na vitu vingine kama hivyo. So as a result, kwa sababu hawana ile, hawaelewi, kwa sababu hela is about discipline. It doesn't matter how much money you make. Mimi naambia watu, if you cannot manage 1 million, you won't manage 1 billion. I can guarantee you. Kwa hiyo it's about discipline. Kama discipline haijakuwa built in, watu wanapokuwa wanakuwa, siku akiachiwa zile hela kwa sababu hana discipline, then most likely atasquander zile hela. Lakini eneo la pili ni kwamba wenzetu wameweza ku maintain intergenerational wealth kwa sababu wametengeneza family trusts, these trust funds, ambao sisi familia nyingi za Kiswahili hatufanyi. There's one thing ambao we are trying to help sasa hivi kwamba family trust ukitengeneza, let's say wewe una nyumba tatu, kabla hujafa una hela labda kwenye account, let's say 200 million, ukaamua bana, mimi nikija kufa nisije nikaleta matatizo kwa watoto wangu na mke wangu, kwa sababu unajua mambo ya mirathi za sarakasi nyingi sana. Hey, familia nyingi watu hawaongei kwa sababu ya mirathi. Umeelewa?
Sana sana.
Watu wamekosana waongee kwa sababu ya mirathi. Watu wamekosa haki zao za mirathi kwa sababu ya hivyo, unakuta sijui baba mdogo, baba mkubwa ameingilia, amemtoa mke wa marehemu, maybe your mother amemfukuza, watoto wanasumbuliwa, especially if they are bado wadogo.
Anaingilia kati. Bado wadogo.
So what you do, wewe ukiwa bado hai unaanzisha family trust, alafu unachukua part of your wealth. Kwa kama una nyumba tatu, uchukua moja unaweka kwenye family trust. Kama kwa 200 million, toa 100 wewe kwenye family trust. Appoint trustee, mfano kama mimi nimekuwa appointed trustee kwenye one of the families. Kwa I manage their wealth. Kwa mimi kazi yangu ni kumultiply ile mali ambayo imo mule ndani. Of course kuna namna zake za kuprotect na nini ili mimi nikatumia vibaya zile mali za watu. So nikifa, zile mali ambazo sikuingiza kwenye family trust ndio zinaenda kwenye mirathi. Mali ambayo iko kwenye trust haiingii kwenye mirathi.
Inabaki pale.
Inabaki kwenye trust. Wala haingii hata kama unadaiwa wewe na mahakama na wapi wakaamua ipigwe auction mali yako, mali ambayo kwenye trust haiwi auctioned. Kwa hiyo inachofanyika ni nini? Ile mali inaendelea kuwa perpetuated, inaendelea kuwa grown ili iwasaidie wale beneficiaries wangu mimi when I'm not around. Kwa mfano mimi sasa hivi, let's say mtoto wangu mimi wa kwanza yuko, let's say, year 9 labda. Nataka akimaliza aende college US au Europe, UK, let's say for instance. Ndio plan yangu. Lakini sina guarantee yangu mimi kesho. Mimi naweza nikatoka hapa kesho ukasikia bana jamaa tuliongea naye jana. Umeelewa?
Sana.
It can happen, why not? What happens to these boys ambao mimi nimewaacha huko behind? Umeelewa?
Ndoto hiyo.
Sasa family trust manake wawa yule ambao trustee mimi nimemappoint anatakiwa endelee kuinvest zile mali. By the time this boy reaches the age na stage ya kwenda chuo, hela inatoka kwenye trust ya kumsomesha yeye mpaka amalize. In case umepata matatizo ya healthcare, hela inatoka kule kwenye ile trust to take care of their health. Na wakimaliza, mfano kama mimi I have my own family trust, bado ndogo kwa sababu bado sisi we are chasing money. Na hizo kidogo unazopata unaweka kule. So what happens ni kwamba nataka pia mimi, one of the things I want my kids to have, wakimaliza chuo watafute kazi. Wakitafuta kazi at least for 2 years wakakosa, then ile family trust iwape seed capital ya kuweza kuanza maisha yao huko mbele when I'm not there. Kwa hiyo familia nyingi za kwetu za Kiswahili hazifanyi haya mambo. As a result, mtu akifa mali yote inaingia kwenye mirathi. Mirathi zinapigwa sarakasi huko, atakayepata atapata, atakayekosa atakosa. In one year's time there's no trace ya mali ya mtu ambao kaacha kule, and then everything is done.
Kweli kabisa. Kwa mfano umeweka some of your properties kwenye family trust and wewe ndo baba yangu, nikaa certain age, labda ulimwacha trustee ya kuimanage ile, aka labda ana invest in a different way na mimi na idea nyingine ya jinsi ya kuinvest. Can I like mwambie bana, sitaki ufanye hivi, ufanye hivi, au inakuwaje?
Swali zuri umeuliza. Actually, that's what is happening now. Sasa hivi wanasema wealth is changing hands. From the baby boomers inaenda sasa kwa millennials and Gen Z and whatever, ambao mawazo yao tofauti kabisa.
Gen Z. Yeah.
Umeelewa? Wanataka wealth yao hii ndio hiyo sasa, mtu anataka aingie kwenye Bitcoin, umeona?
Yeah.
Sasa kinachofanyika ni kwamba unapoappoint yule trustee, kuna documentation ambazo zinaandaliwa ambazo zinamguide where to invest the money, kwa sababu haamui yeye. Kuna kitu cha trust deed na kuna kitu cha investment policy. Kwa hiyo yeye atafuata ile investment policy ambayo ndio imesema 40% nunua bonds, 20% nunua fanya real estate, 10% nunua shares and all that. Alafu unakuwa kuna kitu kinaitwa family council. Family council ni nyinyi watoto sasa mnakuwa mnakutana na yule trustee kila baada ya muda fulani ili kuwaonyesha progress ya zile investment ambazo anafanya. Sasa nyinyi mkitaka kubadilisha zile investments you can, lakini mnatakiwa mje mbadilishe ile investment policy, na investment policy inakuwa reviewed once a year. Kwa utasubiri mwisho wa mwaka wakati yule trustee anapoleta ripoti zake, unaambia bana, pia tunataka ku review investment policy, kuna maeneo mapya ambayo si we think yanatakiwa yaingie. Na ndio maana trustee yule anatakiwa awe mtu mwenye knowledge ya investment. Kwa hiyo atawashauri pia kama hayo maeneo ambayo wewe mwenyewe mnayataka yanafaa au hayafai, kwa sababu kwenye trust hutakiwi kuinvest kwenye maeneo ambayo ni high risk. Trust ni perpetual, inatakiwa yani wewe ukifa mtoto wako pia anatakiwa aendelee kubenefit na mtoto wake na mtoto wake mpaka vile vizazi viishe. Sasa ukiinvest kwenye maeneo ambayo ni high risk, hata miaka 2 hiyo trust won't survive. Kwa hiyo yule atawa advise kwamba sawa, ni wazo zuri, lakini that type of investment haina sifa ya kuingia kwenye trust. Kwa hiyo it works like that.
Kuna msemo ambao wazazi wengi tumekuwa wanatuambia, usichanganye elimu na biashara au elimu na pesa, lakini umetoka kuniambia kwamba it's important kwanza kuandaa mapema. What do you think kuhusiana na hiyo usichanganye elimu na biashara?
Hizo ndo nafikiria ni mawazo ambao wazee walikuwa nao kule nyuma, maybe with good intention. Labda walikuwa wanaona kwamba sasa mwanangu akienda kwenye biashara ata elimu ataacha au atashindwa kufanya masomo yake na nini.
Tacha
It was a good reality then. Unaelewa?
Yeah.
But it's not necessarily a good reality now kwa sababu dunia imebadilika. Huwezi kuavoid hicho kitu. Kwa hiyo sasa hivi kinachotakiwa kufanyika ni kumanage tu, kwa sababu ukifuatilia watu ambao wanasoma nje ya Tanzania, unafanya kazi huku unasoma, umeelewa, na watu wanamaliza, na hiyo is a proof kwamba you can do both.
Yeah.
Ni culture tu kwamba ndio tubadilike. Kwa mimi bana, this is my message kwa wazazi, hata kama wananiangalia,
Waambie.
kwamba lazima tubadilishe culture kwa sababu huyu mtu ni control na allocation ya muda tu, umeelewa? Kama mtu yuko disciplined na akawekewa muda wake vizuri, you can manage both, kwa sababu wewe hata kama nikiambia uje kwenye biashara, sio kama nakwambia kila siku. Mfano mimi mtoto wangu wa kwanza ana miaka 14, 14 years, na muinvolve kwenye baadhi ya vitu vyangu, lakini sio kwamba eti siku za shule. Umeelewa? Nikiwa labda kama na event on Saturday, I have a talk kuhusu mambo ya investment, naenda naye so he can hear. Of course wote sasa hivi naenda nao, sababu mwingine pia ameshakuwa sasa hivi it's 10. Kwa hiyo they listen, they hear. Kwa hiyo ofisini na labda mara moja moja niende nao waone what I do na nini, they ask me questions. Kwa hiyo nataka wawe involved, wawe part and parcel of what I do, ni wa inspire, kwa sababu unajua mzazi anatakiwa ndio the first inspiration ya mtoto. So you know, inspire ili waone kwamba na mimi pia nakuwa na siwafundishi tu kazi, na wafundisha pia kwamba umeona ulitaka kitu fulani, ulitaka sijui PS4, it comes from here.
Ndio nachokipitia hicho kipaji.
Kwa hiyo anaanza kulearn kwamba aha, kumbe yale yale yanatokana na kazi. So as I grow up lazima nifanye kazi. Kwa hiyo kumleta sehemu ya biashara na akiwa yuko shule, sio tu kwamba unamfundisha biashara, lakini pia unambadilisha mindset. Unaanza kumuonyesha, unampa spirit of responsibility, spirit of independency, anaipata mule ndani because you learn a lot of things unapokuwa unaenda kwenye zile biashara. So ni kumtengea tu muda, kwa sababu kuna muda wa likizo.
Yeah.
Umeelewa? You can spend most of your time. Lakini pia kuna watu wengine, watu wanatofautiana, na of course mzazi mwenyewe anatakiwa aangalie. Mimi ni mtu ambaye mfano ilikuwa mimi sihitaji kusoma kila siku. Kila nirudi nyumbani nisome, I don't need that. Umeelewa? Pass, I don't need that. I just need to understand and do my exams. Kwa hiyo ukimwona kama mwanao ana uwezo wa kuallocate muda vizuri, hata kama ni siku zile za shule, anaweza karudi mara moja moja mkawa mnaongea. Lakini pia kitu kingine kuminvolve, sio lazima kwenda physically labda kiwandani. Conversations, unaelewa? Mkiwa kwenye dinner table, Mnaweza kuwa mnaongea mambo ya biashara na nini, unawaambia watoto wako bana, kuna kitu hiki na hiki na hiki, kuna hiki nataka nifanye biashara hii. Watu watakuuliza, "Ah, why dad, mbona kitu kama hicho?" Ya, kwa sababu nataka nifanye hivi na nini na nini. Mimi kuna biashara moja nataka kufanya kipindi cha nyuma ikanishinda nikaiacha. And then mtoto wangu mpaka leo ananiuliza, "Kwa nini uliacha ile biashara?"
Kwa nini?
Umeelewa?
Yeah.
Kwa nini uliacha ile biashara? Kwa ananipush kila saa, nakuwa nafikiria kwamba maybe probably I should do that business.
I should.
So it's like that. Kwa hiyo mimi nafikiri kuwa involve watoto sasa hivi is a different world. Kwa sababu ukimwacha, kama wewe hautampa hiyo airtime, kuna mtu mwingine atampa airtime. Na hiyo airtime inaweza akapewa na mtu ambaye is the wrong guy. Mimi naambia siku zote, wewe usipokuwa na hii ni true case kwamba unapokuwa haumpi enough time mtoto wako, unajua kinachotokea, kuna mtu mwingine ambaye atampa ile time. Kuna mtu ambaye ilimtokea ule mtoto wake akawa anampa ile time driver kwenye school bus, ndo akawa anaongea mambo yake na nini, na yule bus driver ndo ana imagine mpaka siku ambayo that kid ilikuwa ni birthday yake, mzazi wake alisahau, and then the bus driver ndo akakumbuka.
Ndo akakumbuka.
So you can imagine the bond ambayo anaipata na that bus driver over the parent.
Pale.
So ni muhimu sana kuwaweka karibu kwa sababu you don't just teach them business, you teach them life pia.
Ulivyokuwa unataja types of investing, sikumbuki jina, ila mwanzoni ulisema kuna ambayo like a holding company inakuwa imeshikilia makampuni tofauti ambapo wewe unanunua bond ya ile the top company. Is that something ambayo nimesikia ndio inaitwa holding company au ni vitu viwili tofauti?
Ah, ni vitu tofauti ingawa vinafanana ulichosema wewe.
Okay.
Kila mwanzo kwa tunaongelea kuhusu mutual fund.
Ah, sio mutual funds. Ulisema kuna type of investing ambayo unakuta kuna kitu ambacho ndo kimeshikilia juu, ETF, yeah, ETF exactly.
Ah, okay, ETF. Okay, it's different. So ile inakuwa huna hata ownership yale makampuni technically.
Aha.
Umeelewa? Huna. So kwenye holding company ni kwamba ile kampuni mama ambayo inaitwa parent company inakuwa ina own shares kwenye yale makampuni ambayo yanakuwa chini yake ambayo zinaitwa subsidiaries. So hiyo ndio holding company. Sasa holding company inaweza ika hold shares kwenye its own companies kama ni subsidiaries, lakini pia inaweza kawa ina hold minority shares kwenye makampuni ya watu wengine. Ndio kazi ya holding company. Na mtu mwingine anaweza kaamua kawa na holding company ambayo haifanyi kitu chochote. Yeye kazi yake ni kununua shares na kuzihold. Kwa hiyo akawa na mashares huku, ana shares huku, ana shares huku, ana shares huku, and then that holding company ikawa ndio ina hold zile shares in those companies na akawa analipa dividends from all those companies. Kwa hiyo kuna holding company ambayo ni active, ina subsidiaries, the likes, let's say, Bakhresa Group of Companies, alafu anakuwa na Bakhresa Group pale juu and then ana subsidiaries huku chini, kama ni Azam Marine, kama ni nini, zinakuwa kule chini kama subsidiaries. Lakini unaweza kuwa na kampuni huku juu holding, usiwe na makampuni chini, wewe kazi yako kuwa unanunua shares kwenye makampuni ya watu wengine za holding company.
Investment. Na faida yake hiyo ni nini over just having hizo tofauti tofauti tu?
Holding company ina faida nyingi sana. Kwanza, reporting inakusaidia. Unajua ukiwa na makampuni mengi you can lose track.
Okay, yeah.
Unaelewa, maripoti mengi, vurugu mechi here and there. Lakini unapokuwa na holding company, maana yake kila kampuni ina kwanza itatakiwa itengeneze ripoti yake, alafu unakuwa na ripoti ya kitu inaitwa consolidated report ambayo zile zote zinakuwa consolidated kukupa wewe ripoti namba moja.
Na ripoti yake.
Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, supervision, kwa sababu kila kampuni ikiwa ina run yenyewe, inabidi wewe ambaye ni owner uwe unaingia kwenye kila kampuni.
Kila sehemu moja moja.
Lakini holding company inakutengenezea structure ambayo unakuwa na mtu labda ni group chief financial officer, group CFO, una group COO ambao wale kazi yao ni kuziangalia zile subsidiary and then they report to you. Umeona? Lakini pia kuna kitu unaweza kufanya inaitwa transfer pricing, ambayo ikifanywa vibaya inakuwa ni makosa kisheria za kodi, kwamba una makampuni mengi mengi na haya makampuni yanaweza kawa yanauziana yenyewe kwa yenyewe badala wewe kutumia supplier mwingine, na wakati wanauziana wao wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu they spend money, inakupunguzia tax burden at the end of the day.
Oh.
Lakini pia inakusaidia wewe kwa maana ya ile unaona mtu mmoja kama sasa hivi you have a client, yeye ameanzisha subsidiary company sababu baada ya kugundua kuwa ile main company ilikuwa inatumia hela nyingi sana kulipia services, hela nyingi sana inatoka. Kwa nini si subsidiaries ambazo zikawa ndo suppliers wa ile main company? Kwa hiyo mtu anaweza kaamua kutengeneza that structure ili ile benefit aweze kuimaintain na ile hela ibaki mule mule ndani isitoke nje. So kuna faida nyingi sana za mtu kuwa na holding company.
Okay.
That makes sense.
Yeah, hata kwenye marketing, unajua ukiona kampuni 10 tofauti, each company inabidi uifanyie marketing peke yake, iwe na website yake tofauti na nini. Ukiona group, kila kitu kinaweza kawa marketed under the group. Kwa hiyo ukawa una promote wewe, mfano ukatengeneza kama ni roll up banner, ukatengeneza roll up banner ya group.
Ya group.
Umeelewa? Website ukawa na website ya group. Hata kama hizi zingine zikiamua kuwa nazo, but it's easy kwa mtu kuingia kwenye group website na kuangalia everything ya vitu ambavyo wanafanya.
Okay, unaweza pia ukazilink kwamba akiingia kwenye group
Yes, exactly. Yeah.
Okay. Perspective yangu hii hapa kwamba for me I prefer like nianzishe startup compared na kuinvest. What do you think kwenye hilo?
No, both ways, yani hakuna the right way. Hakuna right way. Kwa sababu unajua ukianzisha startup yako, advantage ni kwamba you have more control of the direction of the company. Wewe unaamua kampuni iende wapi, iendeje, what services to offer, which products to offer, which strategy to use. Ukienda kununua shares, you have no that control, kwa sababu control itafanywa na wale ambao ni majority shareholders na madirector and all that. So you have that control ambayo huwezi kuipata kule when you buy shares. Ni kwamba tu yule mwenye advantage ya kubuy shares, manake you don't have to work to make money. You can make money while sleeping. Hii ya kwenye startup, for you to make money, you have to get up.
Lazima struggle.
Umeelewa? Kwa hiyo ni kidogo tofauti. Otherwise, watu wengi wanasema entrepreneurs start their own things. They build their stuff, they leave legacy. And then baadaye you can invest in other companies as well. Yeah.
To assume sasa hivi umeamua kuandika kitabu kuhusiana na finance. Ukaamua kwenye kitabu chako kwa kuna chapter 5. Hizo chapter 5 zitakuwa ni zipi?
Okay, kwanza nimeshaandika vitabu.
Oh, sikujua.
Yeah, of course.
Okay, that's nice.
Na vitabu cha tatu ni cha finance and very interesting hilo swali. Na nilitaka kukiuza nikakirudisha kwa sababu kuna chapters ambazo niliona zina miss. Very interesting, yeah. So kitabu changu, vitabu viko Amazon. Cha kwanza ni soft copy, tusikutoa hard copy. Kinaitwa Dare or Die. Ya mtu ambaye ameajiriwa alafu anataka kujiajiri lakini anaogopa. Kwa hiyo the message is mtu anaogopa kwenda kujiajiri, lakini pia hayuko happy pale alipo. So my message is dare, uende ukafanye, or die, maana yake ufanye hivyo hivyo tu unakuwa huna raha na nini. And then kitabu changu cha pili, which is kinapatikana pia mpaka physical copies pia ukitaka unaletewa. Kinaitwa Smart Up Your Startup. Na niliandika kwa ajili ya kusaidia watu ambao wanaanza. Kwamba wasifanye mistakes ambazo unazoziona most of the businesses do. Use from my personal experience, lakini experience from my clients. Kutokana na jinsi nilivyoona biashara zao na nini, nikaona kuna maeneo ambayo they are critical, mtu muhimu sana kuweza kuya address. Kitabu changu cha tatu kinaitwa Where is the Money? Na idea ilikuwa ni kuadvise watu jinsi ya kupata mitaji for biashara zao. So if I were to write the book, 5 chapters, chapter ya kwanza kabisa ni kuongelea zile 7 blocks of personal finance na kuonyesha ile interconnectivity yake, kwa sababu watu wanaviongelea hivi vitu separately, lakini mimi naamini kwamba wakifanya kimoja vizuri, it's like a domino effect. Kikianguka kimoja, vyote vimeanguka. So that will be my first chapter. By the way, I was actually thinking of writing the book ya hivyo tu vitu saba.
Vitu saba.
And then kitu cha pili, definitely ni access to finance. Jinsi ya kupata mitaji, aina ya mitaji, jinsi ya kuiapproach, kwa sababu nimefanya kazi all those types of capital, either ni angel investing, venture capital, private equity, banking, financing, all those types of capital ambayo ziko more mature in more other markets. Na kuambia wewe stage uliopo ndo unaanza, the right capital for you is this, na jinsi ya kuipata is this, kwa sababu unaona vijana wengi wana struggle na upatikanaji wa mitaji is a big problem. So I think one of the legacy mimi one of the legacy nataka niache kama Mwenyezi Mungu atanipa uhai ni ku address issue ya access to finance for youth in this country. This is the legacy I want to leave behind. Kwamba bana jamaa alifanya kitu fulani na ametusaidia leo hii, nikitaka kuanzisha biashara mtaji is not an issue. Umeelewa? So that's one thing I want to leave behind. Kitu cha tatu, of course, the basics of investing, kwa sababu honestly elimu iko chini sana ya uwekezaji. Chini sana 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 sana. Kwa hiyo unataka watu wapate zile basics. Sinda probably kitabu kisiwe very detailed, lakini jaribu tu kumuonyesha mtu what is a bond. Kuna watu wana masters Lakini ajue what is a bond na the way it works. Hati fungani ni nini? Na si walaumu kwa sababu ndio mfumo wa elimu ulivyo. Watu wanataka ajue what is a share and how does it work. Umeelewa? Hii mambo ya Bitcoin inaongelea na nani? It's called the basics of investing. Chapter ya tatu. Chapter ya nne I think is very important for me ni retirement.
Fine.
Retirement planning. Kwa sababu ya naona watu wengi retirement comes as a surprise, which is not the case. You have 60 years. Lakini kama vile mtu kama vile yani retirement ilitokea ghafla umeona? So kumsaidia mtu to plan long term. Na nimeona wazee mama zetu ambao wanastaafu na pension haiwatoshi, they really struggle. Mwisho wake sasa wanaanza kucharge black tax. Black tax ni ile kwamba mtoto inabidi aanze kumtekea mzazi. Umeelewa? Yeah, so how can we plan for retirement ili wewe kama mzee uache watoto wawe comfortable, wafanye maisha yao, waishi na familia zao. Akiamua kusaidia kusaidie, but should not be a condition. Mimi nataka as I retire, I want to do my stuff comfortably. Mimi tayari I have the picture of my life after retirement na lifestyle ambayo nataka niishi, umeelewa?
Yeah.
So that lifestyle inahitaji mimi ni plan for my retirement very well. So na hiyo sio mimi tu, hiyo ni issue ambayo inawaface watu wengi. So that's the fourth thing I think ni important kwa watu kujua. Namba tano, family trust. Yeah, kwa sababu ya matatizo ya mirathi ambayo unayaona na watu ambao either wamekosa haki zao kwenye mirathi au watu ambao wamekuwa na haki zao lakini hela zile zimeingia, hela boom, in no time imekata. I tell you, we imagine unaachiwa mirathi maybe 2 billion, umeelewa? Hujawahi kushika 100 million Na huna culture, uelewe discipline ya hela na nini na nini.
Hata kuizungusha.
So mimi nafikiria solution nzuri ya watu ambao wanataka take care of their people, if you really love your people as you die huku nyuma, the best way is to set up a family trust. So those are five things if you ask me. Of course mambo ya finance mambo yako mengi sana, but I would pick those five which I think zina affect maisha ya watu wengi sana.
Okay. Kwenye retirement hapo umesema watu wengi wanakuwa pictured na surprise. If you were to give like a general advice, what would it be kwenye kujiandaa na hiyo plan?
Kwanza unajua retirement planning starts the day you start making money. That's when retirement starts. Sio kama nimebakiza miaka 10, nimebakiza miaka the day you start making money is the day you need to start planning for retirement. That's the first thing that I think is the truth ambayo I'm going to give everyone. Number one. Number two, retirement planning is not pension plan. These are two different things. Umeelewa? Pension plan ni kiasi gani cha fedha utapata, contribute, be part of all these schemes. I strongly advise, kama ni NSSF, kama ni nani. And then of course that is not your retirement plan. That's your pension plan. Your retirement plan inatakiwa iwe na other assets beyond your pension. Unatakiwa ufanye investment na unatakiwa uanze mapema na uselect some of your investments are your long term. Mfano bond, labda kama unaruhusiwa kununua bond ya miaka 25, unaelewa? Kwa mtu ambaye ana miaka 30, by the time that bond matures, this person will be what? 55. Umeelewa? So you can decide which types of investment you can start making now, and then they'll mature by the time you're about to retire. Umeelewa? So that's the second thing. Third, now this is very important. Retirees ni low risk investors. Don't put your money kwenye maeneo ambayo ni high risk. Don't try. Umeelewa? Usiweke hela yako kwenye any type of scheme. Hata mtu akuletea lugha nzuri kiasi gani. Retiree anatakiwa hela yake aweke hela yake. Purpose ya investment ya retiree is not growth. Purpose ya retiree ya investment ni capital preservation later, maintenance. Unatakiwa wewe preserve your capital. That's the most important thing. Ili upate periodic payout that will take care of you. Kwamba gari yako ukitaka service umsumbui mtu, you can take it to the service. Leo unataka utoke ukale dinner somewhere, you can go do that. Unataka kuchukua jukuu zako, umeshakuwa mtu mzima, uende nao sehemu, you can do that. Mfano kama sisi Waislamu huwa tuna utaratibu wa kwenda Maka. Umeelewa? So this is one thing I want to do mimi after retirement. Kila mwaka I want to go kufanya kitu kinaitwa Umrah every year, just to cleanse myself and to purify my soul. Sitaki kabisa mimi kuhangaika na dunia after 60. Umeelewa?
Kweli.
So that's my plan.
Kwa hiyo lazima nina hela kunisaidia kwenda huko, kwenda na kurudi na nini, my air ticket, hotel, nataka nikae kwa hotel ambayo ni comfortable and all that. So picture in the life you want to live after you retire, build your retirement plan, invest accordingly, and then I'm sure itakusaidia wewe, but don't put your money in high risk investment as a retiree.
Since umeshaniambia unaandika vitabu, I've just got some more questions and I'll definitely have to read your book. Naamini from 2015 mpaka sasa hivi kuna vitu vingi ukisoma kwenye kitabu chako unaona kwamba, "Ah, I could have gone deeper in this," au "Hii hakina muhimu tena." Unaweza ukatupa some ili na mimi nikienda kukisoma niweze kujua kwamba okay, this is the part that labda twende deep zaidi au hivyo.
Yeah, swali zuri. Actually, the reason why pia kwa nini kitabu changu cha tatu nimekihold ni kwa sababu kile cha pili nataka nitoe revised edition. It's like you're reading my mind. Nataka nitoe revised edition. Kuna maeneo ambayo probably I would have put more ambayo sikuweka kule mwanzo. Mfano, sikuongelea enough kwa nini biashara nyingi zinafeli. I wish that should be one length chapter kuelezea zile common reasons why most businesses fail. Nafikiria ni kitu cha kwanza mtu anatakiwa ajue kabla hajaanza biashara, ili ujue upite wapi. Number one. Eneo la finances kuliongelea sana kwenye kitabu, nimeongelea zaidi kwenye financial managing your finances, your cash flow management na nini na mambo kama hayo, lakini sikuongelea sana upatikanaji wa mitaji on the finance part. Nimeongelea zaidi mtu ambaye ana manage finance yake kwenye biashara. So that's one thing about I want also to revise my book to add ambacho kule hakipo. Eneo lingine pia, as much as kile kitabu nimemwandikia mtu ambaye ni startup, lakini every time nakisoma naona kama vile is probably a bit step ahead ya startup. Umeona, eh? Kuna vitu ambavyo baada ya kupata a lot of experience of kufanya kazi na startup sana, ni kwa sababu I've worked with startup for the past 5 years a lot, yani in terms of kukaa nao, kuwasikiliza idea zao, kuwapa some mentorship, kuangalia changamoto wanazo they go through and all that. So I feel like there's more that I would have written which will be more relevant kwa watu ambao they are starting out. Alafu kuna eneo nimeongelea kuhusu strategy. I think liko more corporate rather than startup. So I would have taken that out, the entire chapter, and I would add vitu ambavyo I think they are more critical kwa startup, vitu ambavyo nafikiria ni muhimu sana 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 kwenye biashara, especially in the modern businesses. Yeah, so I want to revise it. Kwa hiyo kitakuwa the same title, lakini kitakuwa kina vitu vingi ambavyo nafikiria ni vya update na niongeze ambavyo havikuwepo mwanzo. Yeah. But it's still helpful. Watu wengi ambao wamesoma kile kitabu, they are very thankful, na mimi nashukuru kwamba wameona kama vimekuwa helpful.
Sawa kabisa. Nilisikia sehemu kwamba ukiandika kitabu unajifunza zaidi kuliko kusoma kitabu. Was it the same experience?
It's true. Actually, sio tu kuandika kitabu. If you are writing, On journaling, yeah, hata ukiandika.
Journaling, yeah?
I mean, I've written a thousand of articles over time. Yeah, na sasa hivi nimeanzisha utaratibu, kuna kitu nimeanzisha inaitwa Chronicles, SA Chronicles. Nimeshatoa volume 1, which is available for free download. It's on my website, salumawad.com, yeah.
Okay, kwenye website, okay,
So ninachokifanya, nachukua zile article niliandika zamani na zingine zimeshaanza kuwa updated. Kwa hiyo ninachokifanya, nachukua zile articles, sababu I used to write for The Citizen, nilikuwa naandika kwenye Business Times, na mimi mwenyewe nilikuwa naandika, tuna publish on my own ways. Kwa hiyo na articles nyingi nimeandika, zingine of course of late nilikuwa na publish kwenye Medium. So ninachokifanya sasa hivi nakuwa na publish, nachukua kiasi naziweka kwenye, si update kabisa, nachukua vile vile zilivyo.
Unazi update.
I just want to read and see where, lakini nyingi ukisoma they're still relevant. Kwa hiyo naziweka mule na compile na issue as just ni soft copy inapatikana, ni some sort of an ebook naita SA Chronicles.
Okay.
Yeah.
Nitakipitia.
Yeah. Kwa hiyo nikiandika ile unakuwa na nani. Same thing with training. Me, I do a lot of training.
Oh.
As you train, you learn wewe mwenyewe unakuwa unajiona, kwa sababu unajua preparing, talking, exchanges, Q&A na hizi zinafanya vitu vingi sana uendelee pia wewe mwenyewe kujipush na kusoma. Yeah.
Yeah, na pia kuna stat moja nilisoma kwamba you retain 70% ya knowledge yako ukiwa unafundisha kuliko kusoma na kufanya vitu.
It's true. I totally agree. Nakubaliana naye kabisa na hiyo point.
Yeah. Kwenye kumalizia sasa, if you had anything to say What would you say?
Wow.
Anything.
This is too much of a blank check.
Very general, but yeah, anything. Unaweza hata ukasalimia anything.
Me probably I just give advice to especially young people. Kutumia muda wetu vizuri. I tell you, the time lost, you'll never regain that time again. Kwa hiyo ni vizuri sana kutumia muda wetu vizuri. Mfano tunatumia a lot of time. Nilisoma some takwimu zinasema on average in Tanzania kwa siku ana spend 6 hours online. 6 hours. What are we doing 6 hours on time online? Umeelewa? Fine, sisemi kwamba labda usi refresh, ufanye mambo yako na nini, but let's use our online time pia to learn, kwa sababu there's a lot of resources online. Vitu vingi tunavyoongea hapa, vitu vingine nimesoma online, sio?
Yeah.
So let's do that. Let's use the technology, let's use the internet ulionayo. Nusu you can fanya mambo yako, utaangalia page zako ambazo unataka kuangalia za udaku za nini, but nusu use it to learn. Na kulearn ni nini? So lazima usome course, subscribe, mimi nimesubscribe. Mimi nikikupa Instagram account yangu uingie, probably you'll be bored. Umeelewa? Because I only follow stuff that I learn from. Umeelewa? Kwa nafuata watu ambao I learn from, na nafuata pages za ambazo zinafundisha things about finance, investment, biashara na dunia tunapoenda and all that. So ukinipa mimi 10 minutes nika scroll my Instagram pages, nikiotoka pale nime learn a thing or two.
Yeah.
Nita learn new statistic, nita learn new reality, nita learn new news, labda Forbes magazine wamesema nini and all that. So that's what I do, that's what I follow. Kuna shauri pia watu wengine, kama alivyosema Warren Buffett mwenyewe, Benjamin Franklin nafikiri alisema the investment in knowledge pays the best interest. Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo soma, I tell you that's gonna separate you. Mimi kuna sehemu nimeenda not because I knew anyone, just because for the things I know. Nimepata seats on the table just because someone wanted me to be there ili niwafundishe kitu fulani.
Kafundisha.
Umeelewa? So that's one thing you can never go wrong. Let's use our time properly to learn things, na tusije tukajilaumu muda ambao tumepoteza. By the time you are 40 or 50, you can never regain the time lost. So that's my advice, not just to vijana but everyone. Let's just use our time wisely. If you are Muslim, if you are Christian, use your time properly, worship, be respectful, respect your parents. Nini vitu, yani hivyo ni vitu ambavyo I tell you they come back if you don't take care of them. So make sure kwamba you respect all old people, na be religious. Unakuwa grounded, unakuwa una mambo mengi.
Great.
And then your life is straightened, and I tell you, success will always come.
Amen. So guys, thank you so much for tuning in, and that's what we had for you guys today.